Thank you. Good morning, everyone, and a Merry Christmas to all of you. We're so happy to be back again this morning here at the Tabernacle, to be with this lovely little group.
Ndugu Graham, asante. Habari za asubuhi kila mtu na Krismasi njema kwenu nyote. Tuna furaha sana kurudi tena asubuhi ya leo hapa maskanini kuwa pamoja na kundi hili dogo la kupendeza.
Brother Graham and I were just discussing in there matter. He said, "Brother Bill, you got anything on your heart this morning?"
Mimi na ndugu Graham tulikuwa tukijadiliana mle ndani hivi punde jambo hilo. Akasema, "Ndugu Bill, una lolote moyoni mwako asubuhi ya leo?"
I said, "Just Christ. Amen. That's all. We always have that. And so that's in common to us, that we have Him."
Nikasema, Kristo tu, amina. Hamna lingine. Daima tunayo, na kwa hivyo hilo ni jambo la kawaida kwetu kwamba tunaye.
Got in late yesterday from Dallas, where we had one of the most glorious meetings. And the thing we've been praying for now is fixing to happen. It's already in session right now. That is for a nationwide revival.
Nilifika nimechelewa jana kutoka Dallas ambako tulikuwa na moja wa mikutano adhimu sana, na jambo ambalo tumekuwa tukiliombea sasa linakaribia kutukia. Tayari liko kwenye msimu sasa hivi, yaani kwa ajili ya uamsho wa nchi nzima.
All the ministers yesterday, the last few days that's had any size and caliber minister or services, we met together at Dallas for this convention.
Wahudumu wote jana nini ama siku chache zilizopita ambao wamekuwa na mhudumu wa kiwango chochote ama ukubwa au ibada, tulikutana pamoja huko Dallas kwa ajili ya mkutano huu.
And there was some 15, 18 ministers there that has a ministry that carries up anywhere between 3 and 15,000, maybe 20,000 people. Raymond T. Richey, for instance, and Bosworth, and Oral Roberts, and Jackson, and all those fellows there.
Na kulikuwako na wahudumu 15, 18 kule ambao wanayo huduma ambayo huwa na watu kati ya 3,000 na 15,000, labda 20,000. Raymond T. Richey kwa mfano, na Bosworth na Oral Roberts na Jackson na jamaa hao wote kule.
Brother Jackson the other night in his meeting had 500 receive the Holy Ghost at one time. So that's just wonderful.
Ndugu Jackson hivi majuzi usiku katika mkutano wake alikuwa na watu 500 waliompokea Roho Mtakatifu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hilo ni zuri kabisa.
And we all met together yesterday, the other day, on working agreements for the year that we believe that God is here to do a work and a stirring the world has never seen before.
Basi sote tulikutana pamoja jana hivi majuzi kwenye makubaliano ya kazi ya huu mwaka kwamba tunaamini kwamba Mungu yuko hapa kufanya kazi na uamsho ulimwengu haujawahi kuuona awali.
I believe, friends, that we're just entering something wonderful. And these ministers who will probably have every night this next summer, if the Lord permits us, every night will be at least for anywhere from to be 15 or 16, maybe more than that.
Ninaamini marafiki kwamba tunaingia tu kwenye kitu cha ajabu. Nao wahudumu hawa ambao labda watakuwa na kila usiku katika msimu huu ujao wa kiangazi, Bwana akituruhusu, kila usiku itakuwa angalau popote kutoka, kutakuwako na mahema 15 au 16 makubwa yamepigwa, labda zaidi ya hayo,
Big tent set that holds up to 8 and 10,000 people around the United States at the same time.
ambayo huenea hadi watu 8,000 na 10,000 kote Marekani wakati ule ule.
Oh, we just got to have revival now. It's already in session. Hundreds and hundreds are receiving the baptism of the Holy Spirit coming into the kingdom of God now. It's not something that we even look forward for a little later on, but it's already now. God's doing it right now.
Lo, hatuna budi kuwa na uamsho sasa. Tayari umeanza, mamia na mamia wanaopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu wakiingia katika ufalme wa Mungu sasa. Si kitu ambacho hata tunatazamia baadaye kidogo, lakini tayari kipo sasa. Mungu anafanya hivyo sasa.
Yes, sir. Yes, Brother Green. That's the thing that I always... Good. You know, Brother Green and I work together so well. He's so tall and I'm so short.
Naam Bwana, mimi, naam ndugu Graham. Hilo ndilo jambo ambalo mimi siku zote nzuri. Vema, mnajua mimi na ndugu Graham tunafanya kazi pamoja vizuri sana. Yeye ni mrefu sana na mimi ni mfupi sana.
So,
He picks the low fruit, and I get all the high
Sometimes I have to ask him to shake some down.
Kwa hiyo mimi wakati mwingine inanibidi kumfanya ayatikise yapate kuanguka.
Thank you, Brother Graham. I still haven't figured that out. The fire. We want it on the altar, don't we? Amen. Well,
Asante ndugu Graham, bado sijaupigia huo hesabu, huo moto. Tunautaka madhabahuni, sivyo? Amina. Mbona wewe?
the other night we were sitting thousands deep in there and all of them clapping their hands and praising God. We just had such a glorious time. We had fire right on the altar then.
Hivi majuzi usiku mahali tulipokuwa tumeketi, msongamano wa maelfu mle ndani kabisa, na wote wakipiga makofi na kumsifu Mungu. Tulikuwa tu na wakati mzuri sana. Tulikuwa na moto papo hapo madhabahuni wakati huo.
And we're very happy to announce this coming summer for the revival. Now,
Nasi tuna furaha sana kutangaza uamsho wa majira haya yajayo ya kiangazi. Sasa niko kwenye
I'll be with the church here with Brother Graham and you all for the next 8 or 10 days, I guess, as far as I know, and want to be in every service that possibly can. Then
Nitakuwa pamoja na kanisa hapa, pamoja na ndugu Graham na ninyi nyote kwa siku 8 ama 10 zijazo, nadhani nijuavyo mimi, nami ninataka kuwa katika kila ibada niwezayo, kisha mimi
we leave from there to the Houston, Texas, at the Coliseum. We got a nice big building there that seats 17,000 people, and we're just expecting a great time.
tuondoke hapo hadi Houston, Texas, kwenye uwanja mduara. Wanalo jengo zuri kubwa kule linaloenea watu 17,000, nasi tunatarajia tu wakati mzuri sana.
I tried to have all of us have a prayer line down there, but we just couldn't do it. One minister at one place, one another the prayer line, but it just wouldn't work that way. It just Brother Jaggers had to go ahead.
Tulijaribu kuwa na sisi sote kuwa na mstari wa maombi kule chini, lakini hatungeweza kufanya hivyo. Mhudumu mmoja mahali pamoja na mwingine pengine katika mstari wa maombi, lakini jamani, haingefaulu hivyo. Basi ikambidi ndugu Jaggers aendelee tu.
And say, another thing I want to announce, Brother Jaggers stood and took the stand like we did at Calgary. The Missionary Baptists and the Free Will Baptists and all, you know, Texas is full of Baptists.
Na aise, jambo lingine nalotaka kutangaza, ndugu Jaggers alisimama na kuchukua msimamo kama tuliochukua huko Calgary. Yeye, Wabaptisti wa kimishinari na Wabaptisti wa hiari huru na wengineo, mnajua Texas imejaa Wabaptisti.
They stood for him, but the fundamental Baptists rose up against the program. And all how they wrote him up in the paper and everything. Well, they wrote him Bible questions, so he answered back.
Walimtetea, lakini Wabaptisti wa kimsingi waliinuka wakaushambulia huo mpango. Na lo, jinsi walivyomkashifu gazetini na kila mahali. Vema, yeye walimwandikia maswali ya Biblia, kwa hiyo akawajibu.
And they got if he had no proof, then some bunch of political stand why they wouldn't put it in the paper. So Brother Jaggers, we called a meeting there, and 75 cooperating ministers of the city came in together.
Nao wakapata nini? Baada ya kuwa na thibitisho lao wenyewe, kisha lundo fulani la msimamo wa kisiasa, mbona hawangeuweka kwenye gazeti? Kwa hiyo ndugu Jaggers, tuliitisha mkutano huko na wahudumu 75 wa huo mji walioshiriki wakaja pamoja.
We took a photostatic copy of it and said, is this freedom of speech? Is this freedom of press? Like that, and sent it out. And the paper lost 10,000 subscribers the next morning.
Tukachukua fotokopi yake na kusema, je, huu ni uhuru wa kusema? Je, huu ni uhuru wa kutoa habari? Namna hiyo, kisha tukaituma. Ndipo gazeti hilo likapoteza wasomaji wake 10,000 kesho yake asubuhi.
And they come crying on their knees that we published in the paper just freely. You don't have to pay us a penny.
Ndipo wakaja wakilia, wakipiga magoti, wakasema, tutalichapisha gazetini bure, haitawabidi kutulipa hata peni moja.
Oh, brother, listen, you church. One time we lived down by the railroad track. We don't no more. We live on Hallelujah Avenue now. Yes, sir. We rank into the millions.
Lo, ndugu, sikilizeni enyi kanisa. Wakati mmoja tuliishi kando ya njia ya reli, hatuishi mle tena. Tunaishi kwenye barabara kuu ya Haleluya sasa. Naam Bwana, tumefika mamilioni.
We used to be there's only a few hundred of us, but we go into the millions, millions now. And united together with the most powerful church in numbers there is in the United States.
Tulikuwa Kulikuwako na mamia machache tu, lakini tunafika mamilioni, mamilioni sasa. Na tukiwa tumeunganika pamoja, sisi ndiyo kanisa lenye nguvu zaidi kwa idadi lililoko Marekani.
That's right. All right. I guess in the world. Last year alone we had 1,500,000 conversions. Think of that. 1,500,000 conversions in full gospel people. That is with the general orders last year. Oh, we're coming up now.
Hiyo ni kweli. Lo, nadhani ulimwenguni. Mwaka jana pekee tulikuwa na waongofu 1,500,000. Wazieni hilo, waongofu 1,500,000 katika watu wa Injili yote, yaani pamoja na maagizo ya jumla mwaka jana. Lo, tunapanda juu sasa.
And these little papers and things have been, they wouldn't talk about the Catholic people, they were afraid of it. See, they were afraid to do it. But we're numbering right on up there now. We got our rights. Let's claim our God-given rights. That's right.
Na magazeti haya madogo na kadhalika ambayo yamekuwa yakinini, hayangezungumza juu ya Wakatoliki, waliwaogopa. Mnaona, walihofu kufanya hivyo, lakini idadi yetu inaelekea papo hapo juu sasa. Tunazo haki, hebu tudai haki yetu tuliyopewa na Mungu. Hiyo ni kweli.
So we're going forward this year with God to be our help and our shield to try our best to have a revival. Now,
Kwa hivyo tunasonga mbele mwaka huu, huku Mungu akiwa msaada wetu na ngao yetu, kusababisha nini? Kujaribu tuwezavyo kuwa na uamsho. Sasa mimi,
oh, up here. You all have to tell me when to stop. Up there. Right up there. All right, I can walk out this way and look back.
lo, hapa juu, ninyi nyote mtalazimika kuniambia wakati wa kumalizia. Huko juu, moja kwa moja huko juu. Vema, ninaweza kutembea hivi na kuangalia nyuma.
And so good. How many feels good for Christmas? Say amen. Oh, my, my. That's good. This is a time of rejoicing, the time of when all of us can come together and worship Christ.
Na kwa hiyo, vema, ni wangapi wanaojisikia vizuri kwa ajili ya Krismasi? Semeni amina. Lo, jamani, jamani, angalieni, huu ni wakati wa kushangilia, wakati ambapo sisi sote tunaweza kuja pamoja na kumwabudu Kristo.
I haven't got a message, not a thing. I just opened up the Bible here when he was talking there. Turned over here, I said, where's the birth of Christ? And everybody's talking about that now.
Nami sina ujumbe hata kidogo. Niliifungua tu Biblia hapa alipokuwa akizungumza pale. Nikageuka hapa nikasema, kuzaliwa kwa Kristo kuko wapi? Karibu kila mtu anazungumza juu yake sasa.
So I'll just have to read a little while and then find something and just keep staggering along till the Spirit of the Lord picks up something.
Basi itabidi nisome kwa muda kidogo, kisha nipate kitu, kisha niendelee tu kuyumbayumba mpaka Roho wa Bwana achukue jambo fulani.
Now, to start, let's begin at Luke, the first chapter of Luke. That's the beginning of the birth of Christ. And we'll read some in here and just teach some on the Word if we can. We don't know what the Lord will do for us, but we just trust that He'll give us a great blessing.
Sasa kuanza, hebu tuanzie katika Luka, mlango wa kwanza wa Luka. Huo ni mwanzo wa kuzaliwa kwake Kristo. Nasi tutasoma baadhi humu, ama tufundishe tu baadhi ya neno kama tunaweza. Hatujui yale Bwana atakayotufanyia, lakini tunatumaini tu kwamba atatupa baraka kuu.
Say, I heard your broadcast. It was fine. Just keep a going, keep a going, preach the Word.
I say, nilisikia matangazo yako, yalikuwa ni mazuri. Endelea tu, endelea, lihubiri neno.
Just tell him, Brother Graham in there, if there ever was a time that Christians need one another, it's right now. Right now. Whatever you do, lay aside everything, because I believe by the grace of God, I'll just talk on that a little bit in a few minutes, that how we need each other right now.
Nilikuwa tu nikimwambia ndugu Graham mle ndani, kama kuliwahi kuwa na wakati ambapo Wakristo wanahitajiana, ni sasa hivi, sasa hivi. Lolote mfanyalo, wekeni kando kila kitu, maana ninaamini kwa neema ya Mungu, nitazungumza tu juu ya hilo kidogo katika dakika chache, jinsi ambavyo tunahitajiana sasa hivi.
I believe that we're facing, are you listening to me? All right. We're facing now, looking at a great, this drama that's ever been set in all human history.
Kubwa, ninaamini kuwa tunakabiliwa. Je, mnanisikiliza? Vema, Tunakabiliwa sasa, tunatazama mchezo mkubwa zaidi wa kuigiza ambao umewahi kuwekwa katika historia yote ya binadamu.
Working out here before us. The great field of the world here and a drama that God is going to act out right now. It's startling to look around over the world and see how the thing is moving together.
Ukifanya kazi hapa mbele zetu, huu uwanja mkuu wa ulimwengu hapa na mchezo wa kuigiza ambao Mungu ataigiza sasa hivi. Hiyo ni kusema inashangaza sana kutazama kote ulimwenguni na kuona jinsi hilo jambo linavyosonga mbele pamoja.
Oh, it's something fixing to happen, friend. This is what we've talked about and said about is right now here. It's already starting everywhere, breaking out.
Lo, ni jambo linalokaribia kutukia rafiki. Hili ambalo tumelizungumzia na kunena juu yake sasa hivi liko hapa. Tayari limeanza kila mahali, linazuka.
There's a great picture. I like the picture to you this morning. I see a lamb out in the field to feed. The little fellow becomes nervous. He wonders.
Kuna picha nzuri sana ningependa kuwaonyesha asubuhi ya leo. Ninamuona mwanakondoo nje kondeni akila. Maskini jamaa huyo anashikwa na wasiwasi, naye ananini tu, anashangaa.
Look over in the reeds right behind him. I see a lion slipping up real easy. See? Patting his tail on the ground, getting his feet ready for a spring.
Nikitazama kule kwenye matete papo hapo nyuma yake, namuona simba akinyemelea kimya kabisa, mnaona, akiupigisha chini mkia wake, akiiandaa miguu yake apate kumrukia ghafla.
That's the church out there in the field. The darkness of communism is pushing all over the world, closing in like a great shadow.
Hilo ni kanisa huko nje kondeni. Giza la ukomunisti linatanda kote ulimwenguni likifunika kama kivuli kikuu.
And this is the law of contrast. Take like before day. It's always the darkness before day because the days of breaking, pushing the darkness. It's the law of contrast, you see, makes it the darkest before the day breaks.
Na hii ndiyo kanuni ya utofautishaji. Hebu chukua kitu kama kabla ya mapambazuko. Siku zote huwa giza zaidi kabla ya mapambazuko, kwa sababu kuna pambazuka kukisukuma giza. Nayo ni kanuni ya utofautishaji, mnaona, huifanya iwe giza zaidi kabla ya mapambazuko.
And we're in that same thing now. It's just the darkest before day. The great shadows of darkness is pushing in to fulfill the man of sin.
Nasi tuko katika jambo lile lile sasa. Huwa giza mno tu kabla ya mapambazuko. Vile vivuli vikubwa vya giza vinasukuma ndani ili kutimiza yule mtu wa dhambi.
Did you notice this very Christmas time, all the communist countries are, instead of sending out the Christ in the manger, they sent out little books of Stalin, putting Stalin's picture on.
Je, mliona katika wakati huu huu wa Krismasi, nchi zote za kikomunisti badala ya kumtuma Kristo horini, walituma vitabu vidogo vya Stalin, wakiweka picha ya Stalin juu yake.
The man who opposes himself above all is called God, and so forth. Getting a great part of the world into his clutches. And another thing then, at all these, that's to fulfill the Scripture.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu na kadhalika, akiingiza sehemu kubwa ya ulimwengu katika makucha yake. Na jambo lingine basi ambalo yote hayo ni kuyatimiza maandiko.
And then again, I want you to notice another thing, one of the fulfilling. These people who are formal, and these formal churches, is rising up against the move.
Na halafu tena na watakeni muone jambo lingine mojawapo yanayotimia. Watu hawa ambao ni baridi katika makanisa haya baridi wanainuka dhidi ya hii huduma.
And the Bible says they'd have a form of godliness, but would deny the power thereof. From such turn away. And they're taking their stand.
Nayo Biblia ilisema wangekuwa na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao mjiepushe nao. Na wanachukua msimamo wao.
Communism is taking its stand.
Ukomunisti unachukua msimamo wake.
Praise God. The Holy Ghost is taking its stand. Yes, when the enemy comes in like a flood, then I'll raise up a standard against it. That's right. And the church has taken her stand. I mean the Holy Ghost Church.
Mungu asifiwe. Roho Mtakatifu anachukua msimamo wake. Naam.
Adui atakapokuja kama mafuriko, basi nitainua bendera dhidi yake. Hiyo ni kweli. Nalo kanisa limechukua msimamo wake, ninamaanisha kanisa la Roho Mtakatifu.
Now that's all I'm interested in, friends, and I'm here. Out there I pray for the sick, but in here I'm interested in one thing, and that's God's born-again church. That's right. That's what I'm interested in anyhow.
Sasa hayo ndiyo tu yanayonivutia, enyi marafiki, nami niko hapa. Huko nje nitawaombea wagonjwa, lakini hapa ndani ninavutiwa na jambo moja, na hilo ni kanisa la Mungu lililozaliwa mara ya pili. Hiyo ni kweli. Hilo ndilo linalonivutia kwa vyovyote vile.
I'm not interested in bylaws and deacons and so forth like that, or orders of churches. I'm interested in the baptism of the Holy Ghost upon the church for this day that we're living in. Amen. That's the fundamental part, and that's what we're looking for.
Sivutiwi na sheria ndogo na mashemasi na kadhalika namna hiyo, ama taratibu za makanisa. Ninavutiwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu juu ya kanisa kwa siku hizi tunazoishi. Hiyo ndiyo sehemu ya kimsingi na hiyo ndiyo tunayotafuta.
Just a word of prayer now.
Maombi mafupi tu sasa.
Heavenly Father, move down this morning into our midst. Grant it, Lord, and may the Spirit of God take over the service.
Baba wa mbinguni, shuka chini asubuhi ya leo miongoni mwetu. Tujalie Bwana, na Roho wa Mungu aiongoze ibada.
Bless the work here, Lord. Bless our brother, Brother Graham. God, give him words of wisdom tonight at the radio broadcast. May he be able to shake the people by preaching the Word. Grant it, Lord.
Ibariki kazi hapa Bwana. Mbariki ndugu yetu ndugu Graham. Mungu, mpe maneno ya hekima usiku wa leo kwenye matangazo ya redio. Jalia aweze kuwatikisa watu kwa kuhubiriwa kwa neno. Tujalie Bwana.
May sinners weep, kneel down in the room and give their hearts to Christ. If there be any unbelievers here this morning or any that have not accepted Christ, may they come also.
Jalia wenye dhambi walie, wapige magoti chumbani mwao na kuitoa mioyo yao kwa Kristo. Kukiweko na wasioamini wowote hapa asubuhi ya leo, ama yeyote ambaye hajamkubali Kristo, na waje pia.
And now, start a revival in the hearts of the people this morning, Lord. May this be a renewing time, a time when the Spirit will be renewed. No, Father, we pray is this way.
Na sasa anzisha uamsho mioyoni mwa watu asubuhi ya leo Bwana. Jalia huu uwe ni wakati wa kufanywa upya, wakati ambapo Roho atafanywa upya. Na ee Baba, tungeomba hivi.
Come get us by the hand, each one of us. Walk us down this lane here. Show to us this great picture that's set in order here, revealing your secrets to the saints' hearts this morning,
Njoo utushike mkono kila mmoja wetu, ututembeze kwenye njia hii hapa. Tuonyeshe picha hii kuu ambayo imewekwa taratibu hapa, ukizifunua siri zako kwa mioyo ya watakatifu asubuhi ya leo,
that we might see what's out here just before. And as we walk down them, Lord, in the armor of God, may we go as gallant soldiers to face the enemy.
ili tuweze kuona kile kilichoko tu hapa nje mbele yetu. Ndipo tunaposhuka basi Bwana, katika silaha za Mungu, jalia tuende kama askari hodari kukabiliana na adui.
But how can we face him unless we know his techniques? And help us this morning to understand and show us his foregrounds there so we'll know where to meet him. For we ask it in Jesus' name. Amen.
Lakini tunawezaje kumkabili isipokuwa tunajua mbinu zake? Basi utusaidie asubuhi ya leo kuelewa na utuonyeshe mbele yake huko, kusudi tujue mahali pa kukutana naye. Kwa kuwa tunaomba haya katika jina la Yesu, amina.
That's the second chapter. Let's read this.
Hebu mlango wa pili, hebu tusome haya.
And it came to pass that in those days that there went out a decree from Caesar Augustus to all the world that they should be taxed.
Ikawa kwamba siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto kwa ulimwengu wote kwamba watozwe kodi.
And this taxing was first made by the governor of Syria.
Na ushuru huu ulifanywa kwanza na liwali wa Shamu.
And all went to be taxed, everyone to his own city.
Basi wote wakaenda kutozwa ushuru, kila mtu mjini kwao.
And Joseph went also up from Galilee unto the city of Nazareth, and to Judah, the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and the lineage of David.
Yusufu naye aliondoka Galilaya mpaka mji wa Nazareti mpaka Uyahudi hata mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na nyumba ya Daudi,
To be taxed with Mary, his espoused wife, being great with child.
ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba.
And so it was that while they were there, the days of her accomplishment, that she should be delivered.
Ikawa kwamba katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling clothes, and laid him in the manger, because there was no room for him in the inn.
Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi kwa ajili yake katika nyumba ya wageni.
Now, just as a background, till we get up to the part of it that I would use this morning, and all of you just let yourself be in the Spirit of the Lord.
Sasa kama msingi tu kwa mpaka tutakapofikia sehemu yake ambayo ningeitumia asubuhi ya leo, na ninyi nyote jiachilieni tu muwe katika Roho wa Bwana.
We are today all over the world is being celebrated the birth of Jesus, which now is just traditional.
Sisi leo duniani kote tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu ambako sasa ni mapokeo tu.
Jesus was not born on no December the 5th or nothing like, or December the 25th. We know that's impossible. The hills of Judea was full of snow at that time, so how could it be that Jesus commonly, by astronomers and so forth,
Yesu hakuzaliwa mnamo Desemba 5 wala kitu kama hicho, au Desemba 25. Tunajua hilo haliwezekani. Milima ya Uyahudi ilikuwa imejaa theluji wakati huo, kwa hivyo hiyo ingewezekanaje? Yesu kwa kawaida kwa unajimu kadhalika.
and by all of us born in around 1st of April, so when it was springtime. But this is a day which is all right, just set aside to worship in memorial of His coming to the world.
Na kwa yote hayo alizaliwa kwanza kama tarehe 1 Aprili wakati ilipokuwa ni majira ya kuchipusha. Lakini hii ni siku ambayo ni sawa iliyotengwa tu kuabudia katika ukumbusho wa kuja kwake ulimwenguni.
One of the greatest gifts that God ever gave to the world was Jesus Christ. That we know that. And now I want to speak this morning upon His deity, who He is.
Mojawapo ya zawadi kuu zaidi ambazo Mungu amewahi kutoa kwa ulimwengu ilikuwa ni Yesu Kristo. Hilo tunajua hilo. Na sasa nataka kunena asubuhi ya leo juu ya uungu wake, kwamba yeye ni nani.
So many had him a little baby laying out there in a cradle and so forth. But that was just one of the pictures, just one of the setting forth of the drama to bring it up to what He really is, His deity.
Wengi sana wanamdhania ni mtoto mchanga amelazwa pale kitandani na kadhalika, lakini hiyo ilikuwa tu ni moja ya picha, moja tu ya maandalizi ya mchezo wa kuigiza kuileta kufikia jinsi yeye alivyo kweli, uungu wake.
And He said in the scriptures of His coming, He was been spoke of since the days of John, plumb back even into Genesis. It was prophesied that the woman's seed would bruise the serpent's head,
Naye alisema katika maandiko ya kuja kwake, yeye angenenwa tangu siku za Yohana moja kwa moja hata kufikia Mwanzo. Ilitabiriwa ya kwamba uzao wa mwanamke ungekiponda kichwa cha nyoka,
promising this child, Christ Jesus. And He's been down all the prophets, most every prophet that was ever wrote in the Bible spoke of His first and second advent when He has come to the world.
likiahidi mtoto huyu Kristo Yesu. Naye amekuwa huko chini. Manabii wote, karibu kila nabii aliyepata kuandikwa katika Biblia alizungumza juu ya kuja kwake mara ya kwanza na ya pili, wakati yeye angekuja ulimwenguni.
Jesus comes three times. He came the first time to redeem His church. He comes the second time to receive His church. He comes the third time with His church.
Yesu anakuja mara tatu. Alikuja mara ya kwanza kulikomboa kanisa lake. Anakuja mara ya pili kulipokea kanisa lake. Anakuja mara ya tatu pamoja na kanisa lake.
Everything in the Bible travels in trinities, threes, but all in one Christ. You can remember the first time to redeem His church. The second time to receive His church.
The third time with his church as king and queen.
Kila kitu katika Biblia husafiri katika utatu, tatu tatu, lakini wote katika Kristo mmoja. Yeye, kumbukeni, mara ya kwanza kulikomboa kanisa lake, mara ya pili kupokea kanisa lake, mara ya tatu pamoja na kanisa lake kama mfalme na malkia.
Now, but on his first coming we'll speak of just a little bit, and then on his being here, and then on his second coming, and then on the third time, if the Lord willing.
Sasa, lakini kwenye kuja kwake mara ya kwanza tutakuzungumzia kidogo tu, halafu juu ya kuwa kwake hapa, halafu kwenye kuja kwake mara ya pili huko juu yake, na kisha mara ya tatu Bwana akipenda.
Now, in these days there was a great persecution against the church. Caesar Augustus had made a great plan that he'd tax all the people.
Sasa katika siku hizi kulikuwa na mateso makubwa dhidi ya kanisa. Kaisari Augusto alikuwa amefanya mpango mkubwa kwamba atawatoza watu wote ushuru.
And that was only done for one purpose, that God's great prophecy would be fulfilled.
Na hilo lilifanyika kwa kusudi moja tu, kwamba unabii mkuu wa Mungu ungetimizwa.
Only thing you have to do when you see something in the Bible that sounds just a little mystic and a little superstitious to you, just give God a little bit of time.
Jambo pekee unalopaswa kufanya unapoona jambo fulani katika Biblia ambalo linasikika kidogo kuwa ni jambo la kubuni na la ushirikina kidogo kwako, mpe Mungu muda kidogo tu.
God's in no hurry. We're the one gets in a hurry. Just give God just a little bit of time, and you'll see the old prophetic wheels, cogs run right up into the picture. It'll develop, just like a bringing up of a picture.
Mungu hana haraka. Sisi ndiyo tunakuwa na haraka. Mpe Mungu muda kidogo tu, nawe utaona yale magurudumu ya kale ya kinabii, meno ya magurudumu yakiingia moja kwa moja kwenye picha. Itasafishika kama vile tu kuileta picha.
Like someone was speaking the other day, said, God, what was he? When he was back under millions and millions of years ago, when he was no, just like this space here.
Kama vile mtu fulani alivyokuwa akizungumza hivi majuzi akasema, Mungu, yeye alikuwa nini alipokuwa huko nyuma mamilioni na mamilioni ya miaka iliyopita, wakati yeye hakuwa kama tu uwazi huu hapa.
And then he gathered up into the Logos. And then he came from the Logos down into Christ. See, it's just God coming down like this to the earth, then going right back into God again.
Na kisha akajikusanya katika Logos, halafu akatoka kwa Logos akaja ndani ya Kristo. Mnaona ni Mungu tu akishuka namna hii duniani, kisha anarudi moja kwa moja kuwa Mungu tena.
Don't you see what I mean? Just revolving, coming down from space, from eternity, rolling together, coming down into the Logos.
Hivi hamuoni ninalomaanisha? Akizunguka tu, akishuka kutoka angani, kutoka umilele, akifingirika pamoja, akishuka akaingia katika Logos.
Logos down into man. Then returning right back again for one purpose, to redeem that man that had fallen.
Kutoka kwa Logos, hapo akaingia ndani ya mwanadamu, kisha anarudi moja kwa moja tena kwa kusudi moja, kumkomboa mtu yule aliyeanguka.
Now that's what he came for, to be a redeemer. And before God could be a redeemer, he had to be, according to the law, a kinsman redeemer. He had to be kinfolks to us.
Sasa hilo ndilo lililomleta apate kuwa mkombozi. Na kabla Mungu hajawa mkombozi, ilimbidi awe kulingana na sheria mkombozi wa jamaa. Ilibidi awe wa jamaa yetu.
And God in the beginning made his first man. He made him out of spirit. And spirit is the invisible part of man that you don't see.
Na Mungu hapo mwanzo alimuumba mtu wake wa kwanza, alimuumba kutoka katika roho. Nayo roho ni sehemu isiyoonekana ya mwanadamu usiyoiona.
Now God made man in his own image. Are you listening to me? All right. God made man in his own image. And God is a spirit, said the Bible.
Sasa Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Je, mnanisikiliza? Vema, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Naye Mungu ni roho, ilisema Biblia.
And the first man that was made had the government over all the creation, just like the Holy Spirit has government over the church today. He led the creation. He led the animals.
Naye mtu wa kwanza aliyeumbwa alikuwa na mamlaka juu ya viumbe vyote, Kama vile tu Roho Mtakatifu alivyo na mamlaka juu ya kanisa siku hizi. Aliongoza maumbile, aliwaongoza wanyama.
But there was no man to till the soil, so God made man out of the dust of the earth. And that man, he might have given him hands like a monkey. He might have given him feet like a bear.
Lakini hapakuwapo na mtu wa kuilima ardhi, kwa hiyo Mungu akamfanya mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Na mtu huyo huenda alimpa mikono kama tumbili, huenda alimpa miguu kama ya dubu.
Whatever he did, he just threw it together and made a man. But this man, he put this immortal spirit that never dies into this man, and he became more than a brute. He became a man.
Chochote alichofanya alivitupa pamoja tu na kumfanya mtu. Lakini mtu huyu aliweka roho hii isiyopatikana na mauti ambayo haifi kamwe ndani ya mtu huyu, naye akawa zaidi ya mnyama, akawa mtu.
Then this man here, that's what I think of atheists and some of them standing around arguing, but the hour has come when God shed forth His light. There's an hour here that when God's doing things.
Kisha mtu huyu hapa, hivyo ndivyo ninavyowazia, ambapo makafiri na baadhi yao wamesimama huku wakibishana, lakini saa imewadia ambapo Mungu ametoa nuru yake. Hii hapa saa ambayo Mungu anafanya mambo.
That's right. And so now when they argue, well, his feet look like a bear and his hands look like a ape or a monkey or so forth, and they try to say his origin comes that. That has nothing to do with
Hiyo ni kweli. Na kwa hivyo sasa wanapobishana, vema, miguu yake inaonekana kama dubu na mikono yake inaonekana kama nyani au tumbili au kadhalika, na wanajaribu kusema asili yake imekuja huko. Hilo halina uhusiano wowote nalo.
it. This is the body of flesh that he's just living in like a house. It's going back to the dusty earth, but the spirit is immortal. It comes from God. That's the image of God. God is a spirit.
Huu ndio mwili wa nyama ambao anaishi tu ndani yake kama nyumba, unarudi kwenye mavumbi ya ardhi. Lakini ile roho haipatikani na mauti, inatoka kwa Mungu. Hiyo ndiyo sura ya Mungu. Mungu ni roho.
That man lost his origin in the Garden of Eden. His relationship, communion with God, was cut off there because of sin and unbelief. Unbelief in what? The Word of God.
Mtu huyo alipoteza asili yake katika bustani ya Edeni. Uhusiano wake, ushirika pamoja na Mungu ulikatizwa pale kwa sababu ya dhambi na kutokuamini. Kutokuamini nini? Neno la Mungu.
A picture was painted one time to Eve and told her how much brighter it would be if she just discard the Word of God. Look over here to reason. You can't go.
Wakati mmoja Hawa alichorewa picha, naye akaambiwa jinsi kungekuwa kuangavu zaidi kama tu yeye angeachana tu na neno la Mungu. Angalia hapa utoe hoja. Huwezi. Mungu.
There's a difference between reason and God's Word. God's Word is true. Reason's false. You can't reason out nothing. That's right. Our mind's is not good enough or never will be to fathom God's eternal wisdom. And therefore you can't reason it, you just got to believe it.
Kuna tofauti kati ya hoja na neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli, hoja ni ya uongo. Huwezi kutolea hoja chochote. Hiyo ni kweli. Akili zetu si nzuri, mnaona, si nzuri vya kutosha au kamwe hazitakuwa nzuri kuifahamu hekima ya milele ya Mungu. Na kwa hiyo huwezi kulitolea hoja, inakubidi tu kuliamini.
And so then the picture was painted out back there to our first father and mother. And they fell, and that broke off relationship with God and was drove from the Garden of Eden.
Na kwa hiyo basi hiyo picha ilichorwa kule nyuma kupitia kwa baba na mama zetu wa kwanza, nao wakaanguka. Ndipo hilo likavunja uhusiano na Mungu, nao wakafukuzwa kutoka katika bustani ya Edeni.
From that hour, God began to scream up and down the gardens hunting for his lost child.
Tangu saa hiyo Mungu akaanza kupiga mayowe huku na huku bustanini akimtafuta mtoto wake aliyepotea.
And then the only way that God then could ever redeem him would have to be to come down and redeem him himself, not in another, not send somebody else. He couldn't send an angel. That wouldn't be right. But the only way God could redeem the man was come down himself and redeem it.
Ndipo basi njia pekee ambayo Mungu angeweza kumkomboa ingembidi kufanya kushuka na kumkomboa mwenyewe, si katika mwingine, si kumtuma mtu mwingine. Asingeweza kumtuma malaika, hiyo isingekuwa sawa. Lakini njia pekee ambayo Mungu angeweza kumkomboa mtu huyo ilikuwa ni kushuka mwenyewe apate kumkomboa.
If somebody sins here and I was a judge of this This group of people, and I had the jurisdiction over you all. And if someone sinned, and I said, now, Brother Graham, I want you to pay the price, that wouldn't be just.
Mtu akitenda dhambi hapa, na jamani, nilikuwa hakimu wa kundi hili la watu, nami nilikuwa na mamlaka juu yenu nyote. Na kama mtu fulani alitenda dhambi, nami nikasema, sasa mimi, ndugu Graham, nataka wewe ulipie hiyo gharama, hiyo haitakuwa haki.
If I said for my own boy to pay the price, that still wouldn't be just. The only way that I could be just is for me myself to take his place.
Kama nilisema mvulana wangu mwenyewe alipie hiyo gharama, hiyo bado haingekuwa haki. Njia pekee ambayo ningeweza kuwa mwenye haki ni mimi mwenyewe kupachukua mahali pake.
And what I was one passed the judgment, and then if I want to redeem the man, I've got to take his place myself. Are you still listening at me?
Na nini? Mimi ndiye niliyetoa hiyo hukumu. Ndipo basi kama ninataka kumkomboa huyo mtu, sina budi kupachukua mahali pake mimi mwenyewe. Mngali mnanisikiliza?
Now look, I want you to notice something. Then, the only way that God himself could ever redeem this man was to come down and take his place.
Sasa angalieni, ninataka muone jambo fulani. Ndipo wakati hii, njia pekee ambayo Mungu mwenyewe angeweza kumkomboa mtu huyu ilikuwa ni kushuka na kupachukua mahali pake.
And that was the law that was given by Moses of redemption, that it had to be through a kinsman redeemer, a man first who was worthy, a man who was worth the price.
Na hiyo ilikuwa ni sheria iliyotolewa na Musa ya ukombozi, kwamba ilibidi iwe kupitia kwa mkombozi wa jamaa. Kwanza mtu aliyestahili, mtu aliyestahili hiyo gharama.
A man then who would make a public testimony and redeem the lost estate of somebody that had fallen. And then God was worthy. He came down some 1900 years ago in the form of a baby born in a manger,
Mtu ambaye angetoa ushuhuda wake hadharani na kukomboa mali iliyopotea ya mtu aliyeanguka. Na basi Mungu alikuwa mstahilifu. Alishuka yapata miaka 1900 iliyopita katika umbo la mtoto mchanga aliyezaliwa horini.
overshadowed by the Holy Ghost, not born by sexual desire. He was God. God's blood was in him.
Akafunikwa na Roho Mtakatifu, hakuzaliwa kwa kujuana kimwili, alikuwa Mungu. Damu ya Mungu ilikuwa ndani yake.
The baby is always the blood of its father, never of its mother. We all know that. I've taught that before here at times, and you know that the baby has not one speck of its mother's blood in it. Not a bit.
Mtoto siku zote ni damu ya baba yake, siyo ya mama yake. Sote tunajua hilo. Bila nimefundisha hayo awali hapa katika nyakati, nanyi mnajua kwamba mtoto hana chembe moja ya damu ya mama yake ndani yake hata kidogo.
No, nothing does. It's always the blood of the male. A hen can lay an egg, but if it isn't fertile, it'll never hatch. No matter how pretty the egg is and how well she warms it, it'll always be unfertile.
Hapana, hana kabisa. Daima ni damu ya huyo mwanamume. Kuku anaweza kutaga yai, lakini kama halikurutubishwa kamwe halitaanguliwa. Haijalishi jinsi hilo yai lilivyo maridadi na jinsi anavyolipasha joto vizuri, siku zote litakuwa lisilorutubiwa.
It'll lay right there and rot. That's right. Unless the male bird has been with the female bird and the germ of life comes from the male.
Litakaa papo hapo na kuoza. Hiyo ni kweli. Isipokuwa ndege dume amekuwa na ndege jike, nayo chembechembe ya uhai hutoka kwa dume.
Therefore, when Mary, knowing not a man, she was with the male God, the Almighty Jehovah, and he overshadowed her, and God is the creator that created a blood cell in the womb of Mary, knowing no man at all.
Kwa hiyo wakati Mariamu pasipo kumjua mwanaume alikuwa pamoja na mwanaume Mungu Yehova Mwenyezi, naye akamtia uvuli, naye Mungu ndiye muumba aliyeumba chembechembe ya damu katika tumbo la uzazi la Mariamu pasipo kumjua mwanaume hata kidogo.
And that brought forth the very creating blood of God to redeem us from our life coming in here, being born of sexual desire.
Nayo hiyo ikaleta ile damu umbivu yenyewe ya Mungu apate kutukomboa kutoka kwenye maisha yetu ya kuja hapa kwa kuzaliwa na tamaa ya kujuana kimwili.
And then that blood was drawn out of Emmanuel's veins on Calvary's cross, and today has the same saving, redeeming, holy power that it did the day the transfusion was made out of Calvary.
Halafu hiyo damu ikatolewa katika mishipa ya Emanueli juu ya msalaba wa Kalvari, Na leo ina nguvu zile zile za kuokoa, za kukomboa na takatifu kama ilivyokuwa siku ile ya kuongezewa damu mishipani ilipofanywa pale Kalvari.
You believe it? Amen. Now, that's right. We're redeemed by the blood of God. The Bible says we are bought by the blood and redeemed by God's own blood.
Mnaliamini? Amina. Sasa hiyo ni kweli. Tumekombolewa kwa damu ya Mungu. Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu na kukombolewa kwa damu, damu ya Mungu mwenyewe.
How was it God's blood? God has no blood. How could it be? Because it was God's creative blood that He created in order to redeem us and came and lived in the same body that He created.
Ilikuwaje damu ya Mungu? Mungu hana damu. Ingewezekanaje? Kwa sababu ilikuwa ni damu uumbaji ya Mungu aliyoiumba apate kutukomboa, kisha akaja na kuishi katika mwili ule ule aliyouumba.
Therefore, He could not, God had to suffer temptation. He couldn't suffer temptation. He had to suffer sexual temptation. He had to suffer all kinds of temptation.
Kwa hiyo asingeweza, ilimbidi Mungu kupitia majaribu, asingeweza kujaribiwa. Ilibidi apitie majaribu ya kujuana kimwili, ilibidi apitie majaribu ya kila namna,
To be tempted by the devil and riches and powers and dominions and so forth. He had to suffer all of that. In order to do it, he couldn't be as God in spirit. He had to be God in flesh.
kujaribiwa na Ibilisi katika utajiri na uweza na milki na kadhalika. Ilibidi ateseke na yote hayo. Ili kufanya hivyo, asingeweza kuwa kama Mungu katika roho, ilimbidi awe Mungu katika mwili.
Now I'm speaking this morning on the deity of Christ, so that you'll know who He is that we're worshiping today. Not a baby in a manger or not Santa Claus, but we're worshiping Almighty God in the deity of His Son.
Sasa ninazungumza asubuhi ya leo juu ya uungu wa Kristo, ili kwamba mjue yeye ni nani tunayemwabudu siku hizi. Sio mtoto mchanga horini au si Baba Krismasi, lakini tunamwabudu Mungu Mwenyezi katika uungu wa mwanawe.
And notice then that blood came down and was Christ Jesus. And God Himself coming out of spirit went into Christ Jesus, and the Bible said that God was in Christ reconciling the world to Himself. Is that right?
Basi angalieni, basi hiyo damu ilishuka na ikawa, nayo ilikuwa ni Kristo Yesu. Naye Mungu mwenyewe akitoka katika roho aliingia ndani ya Kristo Yesu. Nayo Biblia ilisema ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake. Je, hiyo ni kweli?
God Himself, Jehovah, lived in Christ and was made a kinsman to us because He was born in human flesh like we are. Is that right? The blood cells were developed by God, and the flesh cells were developed in the womb of Mary
Mungu mwenyewe Yehova aliishi ndani ya Kristo na akafanywa kuwa jamaa yetu wa karibu kwa sababu alizaliwa katika mwili wa mwanadamu kama sisi. Je, hiyo ni kweli? Seli za damu zilibuniwa na Mungu na nazo chembe za nyama zilikuzwa katika tumbo la uzazi la Mariamu
that brought forth the child, and God came down and lived in human flesh and was tempted in every manner just like we are. Do you believe that? All right.
ambalo lilimzaa yule mtoto. Basi Mungu akashuka na kuishi katika mwili wa mwanadamu na akajaribiwa kwa kila njia kama tunavyojaribiwa. Je, mnaamini hilo? Vema.
Now, then when He did that, He freely gave His blood. He didn't have to do it. He made that sacrifice. He could have went right on up into glory. He could have been transfigured like He was on Mount Transfiguration, went on into heaven and never died for us.
Sasa basi alipofanya jambo hilo, yeye alitoa damu yake bure. Haikumbidi kufanya hivyo. Alitoa dhabihu hiyo. Angeweza kwenda moja kwa moja utukufuni. Angeweza kugeuzwa sura kama vile alivyogeuzwa kwenye mlima wa kugeuka sura, aende zake mbinguni na kamwe asife kwa ajili yetu.
But to be willing to die for us, He gave freely His blood at Calvary. That's right. And He picked out, He was a man of sorrow, acquainted with grief. And He made a public testimony.
Lakini akiwa tayari kutufia sisi, alitoa damu yake bure pale Kalvari. Hiyo ni kweli. Naye akachagua, alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, naye akatoa ushuhuda hadharani.
In the book of Ruth is a very beautiful picture there. How that Boaz, type of Christ, how that Ruth went over in a strange country as a backslider,
Katika kitabu cha Ruthu ni picha nzuri sana pale, jinsi huyo Boazi mfano wa Kristo, jinsi Ruthu alivyokwenda katika nchi ya kigeni kama mtu aliyerudi nyuma.
and went out of the land and brought back with her I mean Naomi, and brought back Ruth. And when Ruth came back, she was of the country of Moab. And when she came back, she was a Moabite. Absolutely a picture of the Gentile bride of the church.
Akatoka humo nchini, naye akaleta pamoja naye, namaanisha Naomi, naye akamleta Ruthu aliporudi. Ndipo Ruthu aliporudi alikuwa nini? Na wa nchi ya Moabu. Ndipo aliporudi alikuwa Moabu, picha kabisa ya bibi harusi wa mataifa wa kanisa.
And when she went to leave Naomi, Naomi told her, said, kissed her and told her to go back to her people. She said, I will go with you to your people. Let your people be my people, and let your dwellings be my dwellings. Let your God be my God.
Naye alipokwenda kumwacha Naomi, Naomi alimwambia akasema, akambusu na kumwambia arudi kwa watu wake. Akasema, nitakwenda pamoja nawe kwa watu wako, watu wako na wawe watu wangu, na makazi yako yawe makazi yangu, Mungu wako awe Mungu wangu.
And nothing but death shall separate us. Where you die, I die. Where you're buried, I'll be buried.
Wala hakuna kitu ila mauti kitakachotutenganisha. Pale utakapofia nitakufa nami, utakapozikwa nitazikwa.
Now that's a picture of the Gentile church coming into Christ, because we were once aliens away from God. Only the Jews was the ones to be saved, but we being dead in Christ take on Abraham's seed and are heirs according to the promise. And Christ got a Gentile bride. That's exactly right.
Sasa hiyo hapo picha ya kanisa la mataifa likimjia Kristo. Maana wakati mmoja tulikuwa wageni tuliomwacha Mungu, Wayahudi pekee ndio walikuwa waokolewe. Lakini sisi tukiwa wafu katika Kristo tunautwaa uzao wa Ibrahimu, nasi tu warithi sawasawa na ahadi, naye Kristo akamchukua bibi harusi mataifa. Hiyo ni kweli kabisa.
Now, in order to redeem Boaz, to redeem Naomi's lost estate, that was the backslidden state of Israel. Then Moab had to come out, and when he did,
Sasa ili kumkomboa Boazi, kuikomboa mali ya Naomi iliyopotea, hiyo ilikuwa ni hali ya kurudi nyuma ya Israeli. Kisha Moabu ilimbidi atoke, na alipotoka
Boaz rather, and when he came out, he had to kick off his shoe before the gates, before the elders, to make a public testimony that he had redeemed that lost woman in her estate.
Boazi hasa, basi wakati alipotoka nje, ilimbidi avue kiatu chake mbele ya malango, mbele ya wazee, kutoa ushuhuda hadharani kwamba alikuwa amemkomboa mwanamke yule aliyepotea katika mali yake.
And in doing that, then he bought back also, he got in there his bride, the woman he is looking for. He had to redeem the woman first in order to get the bride, don't you see?
Na katika kufanya hivyo, ndipo akanunua tena pia mle ndani akampata bibi harusi wake, mwanamke aliyekuwa akimtafuta. Ilimbidi kumkomboa huyo mwanamke kwanza ili ampate huyu bibi harusi. Hivi hamuoni?
And that's the same thing Christ did. He made a public testimony at the gates of Jerusalem when he was beaten, smitten, afflicted, and was led up Calvary's, Golgotha's hill
Na hilo ndilo jambo lile lile alilofanya Kristo. Alifanya ushuhuda wa hadharani kwenye malango ya Yerusalemu wakati alipopigwa, akachapwa, akateswa na kuongozwa pale juu Kalvari kwenye mlima wa Golgotha.
and bathed the hill with his own blood as a public testimony that he had redeemed all the fallen estate from back down in the beginning and has redeemed his people from the curse of sin and from the clutches of hell.
Ndipo akakilowesha hicho kilima kwa damu yake mwenyewe kama ushuhuda wa hadharani ya kwamba alikuwa ameikomboa mali yote iliyoanguka tangu hapo mwanzo, na amewakomboa watu wake kutoka katika laana ya dhambi na kutoka katika makucha ya kuzimu.
And knowing that she would need something more in the last days than what she's got now, he said, I'll not leave you comfortless. I'll pray the Father, and he'll give you another comforter, which is the Holy Ghost. He will abide with you forever.
Huku akijua ya kwamba angehitaji kitu cha zaidi katika siku za mwisho kuliko kile alicho nacho sasa, alisema, sitawaacha ukiwa, nitamuomba Baba naye atawapa mfariji mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, atakaa nanyi milele.
A little while the world seeth me no more, but I'm going up to heaven to get this thing fixed up, and I'll come back and be with you, even in you, until the end of the age. That's what I'm talking about. You still hear me? Say amen. That's right. That's what I'm speaking of now, is Him coming again in His power.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, lakini ninapanda juu mbinguni na kukitayarisha kitu hiki, nami nitarudi na kuwa pamoja nanyi hata ndani yenu Hata ukamilifu wa dahari. Hicho ndicho ninachozungumzia. Mngali mnanisikia? Semeni amina. Hiyo ni sawa. Hilo ndilo ninalozungumzia sasa, ni yeye akija tena katika nguvu zake.
Ages has flowed on. Oh, who is he? My, this morning they think of some little object of worship, some little manger out there, some little that. I'm not thinking of that.
Nyakati zimepita upesi. Lo, yeye ni nani? Jamani, asubuhi ya leo wanawazia juu ya kitu kidogo cha kuabudiwa, maskini hori ndogo huko nje. Nini kidogo? Hiyo siliwazii hilo.
I'm thinking of Christ, the hope of glory in our hearts this morning by the Holy Ghost. That's right.
Ninawazia juu ya Kristo, tumaini la utukufu mioyoni mwetu asubuhi ya leo kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ni kweli.
Oh, condemned by the world, God has always come into the world. When He did, the world hated Him, as it was in the days of Noah. So will it be in the coming of the Son of God. We're in that day, friends.
Lo, kuhukumiwa na ulimwengu. Mungu siku zote amekuja ulimwenguni. Alipokuja, ulimwengu ulimchukia. Kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake Mwana wa Mungu. Tuko katika siku hiyo, enyi marafiki.
And I notice, a little while the world will see me no more, yet you'll see me, for I'll be with you, even in you, even to the end of the world. That's right. He's here now. And in the days how his big picture always revolved up and made the same thing come to pass that we're seeing now, the great drama set, and we're ready now to see great things happen.
Na sasa angalieni, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, hata hivyo ninyi mtaniona mimi, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hata ukamilifu wa dahari. Hiyo ni kweli. Yuko hapa sasa, na katika siku, jinsi picha yake kubwa ilivyozunguka siku zote na kufanya jambo lile lile ambalo tunaliona sasa. Mchezo mkuu wa kuigiza umetayarishwa, nasi tuko tayari sasa kuona mambo makubwa yakitokea.
The church has been brought from the cradle. That's right. Pentecostal rocked it down yonder a few years ago back there while the people threw stones and made fun and laughed at it. But she grew to maturity now. That's exactly right. The hour's here. Hallelujah. That's right.
Kanisa limetolewa utotoni. Hiyo ni kweli. Pentekoste ililipembeza kule chini miaka michache iliyopita huko nyuma, wakati watu wakirusha mawe na kufanya mizaha na kuchekwa, lakini imekomaa sasa. Hiyo ni kweli kabisa. Saa imewadia. Haleluya. Hiyo ni kweli.
That's what I'm interested in, to see God's church coming together now. We've been beat out here and beat out there, but the hour's coming when God's throwing the blanket around us all to draw us in. For the enemy's at the gate. Hallelujah. Yes, sir.
Hilo ndilo linalonivutia, kuona kanisa la Mungu likija pamoja sasa. Tumepigwa huku nje na kupigwa huko nje, lakini saa inakuja ambapo Mungu atatufunika sisi sote kwa blanketi ili kutuvuta ndani, kwa maana adui yuko langoni. Haleluya. Naam Bwana.
He said in that his people, Daniel said, the great things of the last days, when these things come to pass, the great exploits will the people, them a man of faith will do. And that day
Alisema, na sasa kuhusu watu wake, Danieli alisema, mambo makuu ya siku za mwisho, mambo haya yatakapotimia, jamani, mambo makuu yatafanywa na watu wakati huo, katika siku hiyo.
and the hours come now that when the great drama picture of God set forth of the latter rain, Joel said, in the last days this shall come to pass, and I'll pour out my spirit upon all flesh.
Nayo saa imewadia sasa ambapo ule mchezo mkuu wa kuigiza, picha ya Mungu iliyowekwa ya mvua ya vuli, Yoeli alisema, katika siku za mwisho itakuwa kwamba nitawamwagia watu wote roho yangu,
And your sons and your daughters shall prophesy. Upon my handsmaids and maidservants I'll pour out of my spirit, and I'll show signs in the heaven above, and signs in the earth below, and pillars of fire and vapor of smoke.
na wana wenu na binti zenu watatabiri. Juu ya watumishi wangu wanaume na wanawake nitaimwaga roho yangu, nami nitaonyesha ishara katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, na nguzo za moto na mvuke wa moshi.
This shall come to pass before the great and terrible day of the Lord shall come, that whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Itakuwa kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyokuna ya kuogofya, kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Jesus said in there, these things that I do, you shall do, and greater than this, for I go unto my Father. Hallelujah. Hallelujah. Here's what he said in there, and the word back there.
Yesu alisema humo ndani, mambo haya niyafanyayo mimi, ninyi nanyi mtayafanya, na makubwa kuliko haya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba yangu. Haleluya, haleluya. Haya ndiyo aliyosema mle ndani kwenye nini? Neno huko nyuma kasema,
If ye abide me, and my word abide in Ask what you will, and it shall be given unto you.
Mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa.
A few years ago, the people around here said, you people up there at that tabernacle is holy rollers. You're all this, that, the other. You're crazy.
Miaka michache iliyopita watu hapa walisema, ninyi watu huko juu maskanini ni watakatifu wanaojifingirisha. Ninyi ni haya yote, yale na mengineyo, mna kichaa.
But oh my, we stood on that what was true, the baptism of the Holy Ghost, and now the power of Almighty God is formed in the church coming forth. Hallelujah.
Lakini lo jamani, tumesimama juu ya mwamba huo. Hiyo ni kweli, hata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na sasa nguvu za Mwenyezi Mungu zimefanyizwa kanisani zikija. Haleluya!
I know the Holy Bible is going to shake the whole thing everywhere. Brother, it's already in session right now. It's going on. That's right.
Ninatazamia wakati ambapo Mungu atakitikisa hiki kitu chote kila mahali. Ndugu, tayari limeanza sasa hivi, linaendelea. Hiyo ni kweli.
The deity of him. Who is he? Someone thinks him a little baby back there. He's the one that stood on the invisible, oh my platform, raised out his hands and spoke and said, let there be light. And there was light. That was Jesus Christ.
Uungu wake, yeye ni nani? Baadhi yao humfanya kuwa mtoto mdogo huko nyuma. Yeye ndiye aliyesimama juu ya yasiyoonekana. Lo jamani, jukwaa, akainyoosha mikono yake, akanena na kusema, iwe nuru, ikawa nuru. Huyo alikuwa ni Yesu Kristo.
Oh, he was in the world, and the world was made by him, and the world recognized him not. He's the deity of God. Look what he did back there. Talk about the miraculous. Back there he talked about shouting.
Kwa maana alikuwako ulimwenguni, na ulimwengu uliumbwa na yeye, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuwa yeye ni uungu wa Mungu. Angalieni aliyofanya kule nyuma. Nena kuhusu ya kimiujiza huko nyuma, unanena kuhusu kupiga kelele.
When he performed the miraculous things to make things which are now out of things which was not. He spoke and it was so.
Alipofanya mambo ya kimiujiza, kuviumba vitu vilivyomo sasa kutokana na vitu visivyokuwepo, alinena na ikawa.
And that same power, that same Christ, hallelujah, that's the fundamental let them people who deny the power of God say it's wrong, but that same power that spoke the world into existence is in those people that's got the Holy Ghost.
Na nguvu zizo hizo, Kristo yeye yule. Haleluya! Acha watu wa kimsingi, acha hao watu wanaozikana nguvu za Mungu waseme ni uongo, bali nguvu zizo hizo zilizounena ulimwengu ukawa, ziko katika wale watu walio na Roho Mtakatifu.
Men and women, it's time that we found out who you are. The devil's trying to hide you back, tell you that you're some little cow down something you're not.
Hiyo ni kweli. Wanaume kwa wanawake, wakati umewadia kwetu kujua wewe ni nani. Ibilisi anajaribu kukuficha, kukuambia ya kwamba wewe ni maskini kitu kidogo kilichodhalilishwa. Sivyo ulivyo.
You're sons and daughters of God. The deity is not in heaven, it's in you. Hallelujah. I know you think I'm crazy, but let me tell you something, brother.
Ninyi ni wana na binti za Mungu. Uungu hauko mbinguni, uko ndani yenu. Haleluya. Najua mnafikiri nina kichaa, lakini acha nikuambie jambo fulani ndugu.
When you realize that Almighty God lives in you, immortal life. My life I give, Zoe. The life of God is in the human being.
Unapotambua kwamba Mwenyezi Mungu anaishi ndani yako, uzima usiopatikana na mauti, uzima wangu natoa, Zoe, uzima wa Mungu uko ndani ya mwanadamu.
He stood back there. He's the creator of all things. He made life, frogs, all beasts, ducks, chickens, animals, created everything. And nothing was made but what was made by him. Who? Christ! The deity.
Alisimama kule nyuma. Je, ni muumba wa vitu vyote. Aliumba uhai, vyura, loo, nyuki, mabata, kuku, wanyama. Aliumba kila kitu, na hakuna chochote kilichoumbwa ila kile kilichoumbwa na yeye. Nani? Kristo, Mungu.
He brought down plagues and everything in the days of Egypt. Who? Christ! He stopped the mouths of lions. He quenched the mouth of fire. They take the edge of the sword.
Alishusha yale mapigo na kila kitu katika siku za Misri. Nani? Kristo. Alivinyamazisha vinywa vya simba, alizima ukali wa moto, waliepuka makali ya upanga.
They raised the dead from the grave. Who? Christ! Oh my! What was he? Who is he? Christ, the deity.
Waliwafufua wafu kutoka kaburini. Nani? Kristo. Lo, jamani, itakuwaje? Yeye ni nani? Kristo, Mungu.
And brothers and sisters, that deity is in you. For a while the world sees me no more, yet you shall see me, for I'll be with you, even in you to the end of the age.
Na ndugu dada, uungu huo uko ndani yako. Bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, lakini ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
Christ in the manger? No! Christ in you! Hallelujah! We're not worshiping Christ in the manger, but Christ in you! The Holy Ghost, the hope of life!
Kristo katika hori? Hapana, Kristo ndani yako. Haleluya! Hatumwabudu Kristo aliye horini, bali Kristo aliye ndani yako, Roho Mtakatifu, tumaini la uzima.
Hallelujah! The Creator! God Himself! It does not yet appear what we shall be, but we'll see Him as He is, for we'll be made like Him. Spirit be made.
Haleluya! Muumba, Mungu mwenyewe akiishi ndani ya mwanadamu. Bado haijaonekana tutakavyokuwa, lakini tutamuona jinsi alivyo, kwa maana tutafanywa kama yeye, Roho ndani ya mwanadamu.
No room for Him. People around here say that they're of Christ, their churches of Christ. They go to what they had last night, open up the Christmas present.
Hamna nafasi kwake. Watu karibu hapa wakisema wao ni wa Kristo, kanisa lao ni la Kristo, wanaenda kwa nini? Basi ni nini kilichotukia jana usiku? Walifungua zawadi zao za Krismasi.
Let's see about Daddy. In there, under the Christmas tree of a many man last night, set a big box of beer somewhere. No room for Jesus. All for beer.
Hebu tuone kuhusu baba. Mle ndani kulikuwa na nini? Ilikuwa chini ya mti wa Krismasi wa watu wengi jana usiku, liliwekwa sanduku kubwa la bia mahali fulani. Hakuna nafasi kwa ajili ya Yesu, yote ni ya bia.
Open up Mama's present. A deck of cards. No room for Christ, the cards. That's right. Instead of a little Bible or something to the children, his little G-man book or something like that.
Wakafungua zawadi ya mama, jozi ya karata. Hakuna nafasi kwa ajili ya Kristo, karata. Hiyo ni kweli. Badala ya Biblia ndogo ama kitu fulani kwa ajili ya watoto, ni kitabu kidogo cha G-Man ama maskini kitu kama hicho.
No room for Jesus. Instead of going to church, they go to show, dances, everything, and call themselves Christians.
Hakuna nafasi kwa ajili ya Yesu. Badala ya kwenda kanisani, wanaenda kwenye sinema, madansi, kila kitu na kujiita Wakristo.
Brother, when the deity of God by the Holy Ghost comes into the human heart, he cries out everything that Christ has created. You know that's the truth.
Ndugu, wakati uungu wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu unapoingia ndani ya moyo wa mwanadamu, unakemea kila kitu ambacho Kristo hajaumba. Unajua hiyo ni kweli.
Ah, Christ, the hope of glory in you, not in the cradle, in you. That was one time God was back in the beginning. Then he come into Moses, he come into the children of Israel.
Mungu, Kristo, tumaini la utukufu ndani yako, sio kwenye kitanda cha mtoto, ndani yako. Huo ulikuwa ni wakati mmoja Mungu alikuwa huko nyuma katika mwanzo, ndipo akaingia ndani ya Musa, akaja katika wana wa Israeli,
He come into the cradle. But now they're worshiping way back like some prehistoric something when Christ is in you. Here he is today, the Son of God, moving up his great church is moving.
akaja kwenye kitanda cha mtoto. Lakini sasa watamwabudu huko nyuma kabisa kama kitu fulani cha kabla ya historia, wakati Kristo yuko ndani yako. Huyu hapa leo hii mwana wa Mungu akipanda juu, kanisa lake kuu linasonga mbele.
Today the church has soup suppers, pie suppers. See who can dress the best. Going to the church for pomp, glory, who's got the best church, the best seats, who can play this, who can do that.
Siku hizi kanisa lina supu za jioni, chakula cha sambusa za jioni, waone ni nani anayeweza kuvaa nadhifu zaidi. Wanaingia kanisani kwa fahari, utukufu, ni nani aliye na kanisa bora zaidi, viti bora zaidi, ni nani anayeweza kucheza hiki, ni nani anayeweza kufanya kile.
And no room. All times they got something else to do besides prayer. They can't pray anymore. They got something else to do. They can't pray anymore. They just can't learn to serve God like they used to.
Wala hakuna nafasi. Nyakati zote wana jambo lingine la kufanya kando na maombi. Hawawezi kuomba tena. Wana jambo lingine la kufanya.
hawawezi kuomba tena. Kamwe hawawezi kumpenda, kumtumikia Mungu kama walivyokuwa wakifanya.
No room for him in the inn. And this is in the end time, friend. No room for him in the end. Of course, I know what that end is, but I'm referring to this end.
Hakuna nafasi kwake katika nyumba ya wageni, na hii ni katika wakati wa mwisho, ewe rafiki. Hakuna nafasi kwake katika nyumba ya wageni. Bila shaka najua ile nyumba ya wageni ilimaanisha nini, lakini ninarejelea nyumba hii ya wageni.
But the Bible said in that day, when the almond tree shall flourish, desire of man shall pale, because he goes to his long home, and the mourners go about the street.
Lakini Biblia ilisema siku hiyo mlozi utachanua maua, shauku ya mwanadamu itakoma, kwa sababu yeye anaenda kwenye nyumba yake ya milele, nao waombolezao huzunguka mitaani.
Or the silver cord be broken, the pitcher broken, and the fountain. Oh, mercy, my friends.
Au kamba ya fedha kukatika, au mtungi kuvunjika kisimani. Lo, rehema, rafiki yangu.
But the prophet also said, it'll be light in the evening time. That's right, the path of glory you shall surely find. That's right, the evening time's come.
Lakini nabii pia alisema itakuwa nuru wakati wa jioni. Hiyo ni kweli. Njia ya utukufuni bila shaka mtaipata. Hiyo ni kweli, wakati wa jioni umefika.
The church now that was once pressed back, that old manger experience that we've been through, has come to a place now that the people are realizing that the deity and the power of Almighty God is living in the human being.
Kanisa sasa ambalo hapo awali lilikuwa limevikwa kama maskini tukio lile la hori ambalo tumepitia, limefikia mahali sasa ambapo watu wanatambua kwamba uungu na nguvu za Mwenyezi Mungu zinaishi ndani ya mwanadamu.
Oh, brother, sister, let me speak to you in the name of Jesus. Do you still hear me? Oh, my, let me tell you something.
Lo, ndugu dada, hebu niseme nanyi katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Mngali mnanisikia? Lo, jamani, hebu niwaambie jambo fulani.
The time's coming when women and men are just about alike. They dress so much alike you can't tell one from the other. That's right. All those things that the Bible said would come to pass. It's here. That's right. You know that's the truth.
Wakati unakuja ambapo wanawake na wanaume karibu wanafanana, wanavalia sawa kabisa, huwezi kutofautisha mmoja na mwingine. Hiyo ni kweli. Mambo hayo yote katika Biblia yaliyosemwa yangetimia yako hapa. Hiyo ni kweli, unajua hiyo ni kweli.
Is it the truth? Is it the truth? It is the truth. They act alike, look alike, cuss alike, talk alike. The Bible said it would be that way. He said in the last days the peerless times would come.
Je, ni kweli? Je, ni kweli? Na ndivyo ilivyo, ni kweli. Wanatenda sawa, wanafanana, wanatukana sawa, wanazungumza sawa. Biblia ilisema itakuwa hivyo. Je, alisema katika siku za mwisho kwamba nyakati za hatari zitakuja.
Men would be lovers of their own selves more than lovers of God. Truce breakers, false accusers. Is it here? That's right.
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, wasiofanya suluhu, wasingiziaji. Je, yamefika? Hiyo ni kweli.
Oh, glory to God, I feel something rolling in my soul. Oh, when I look out here, as it was in the days of Noah, so will it be in the coming of the Son of Man. Noah had some faithful ones in that day. God's got some faithful ones today. The hour is coming, this great drama setting.
Lu, utukufu kwa Mungu. Ninahisi kitu fulani kikifingirika nafsini mwangu. Jamani, lo, ninapotazama hapa nje, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu. Nuhu alikuwa na baadhi ya watu waaminifu siku hizo. Mungu ana watu waaminifu siku hizi. Saa inakuja, mpangilio huu mkuu wa mchezo wa kuigiza.
Men and women, as the Holy Ghost is dwelling in you. The Christ that was born 1900 years ago came to manhood. He never stayed in the cradle.
Wanaume kwa wanawake, kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu, Kristo aliyezaliwa miaka 1900 iliyopita alifikia utu uzima. Kamwe hakukaa kwenye susu.
And today, that memorial of his birthday, what do they do? They get some tree, cut it down, make a Christmas tree for the kiddies. But they think that's all right. I'm not kicking against that.
Na leo hii huo ukumbusho wa siku ya kuzaliwa kwake, wao wanafanya nini? Wanatafuta mti fulani, wanaukata, wanatengeneza mti wa Krismasi kwa ajili ya watoto, lakini wanawazia hilo ni sawa, silipigi hilo teke.
But the thing of it is, they put more on the Christmas tree than they do for Christ.
Lakini jambo ni kwamba Wao huushughulikia zaidi mti wa Krismasi kuliko wanavyomshughulikia Kristo.
Kris Kringle's all over the country. Who was he? A German, a Catholic saint years ago. An old man went about doing good. And today it's become almost a worship. That's right.
Kris Kringle yuko kote nchini. Alikuwa nani? Mjerumani, mtakatifu wa Kikatoliki miaka mingi iliyopita, mzee aliyeenda huku na huko akitenda mema. Na siku hizi imekuwa karibu ni ibada. Hiyo ni kweli.
That's all right to tell the kiddies whatever you want to do as far as I'm concerned. But the thing of it is, it's so easy to fall in that rut on the other side and push out Christ and the real fundamentals of Christmas.
Ni sawa kuwaambia watoto ama chochote unachotaka kufanya nijuavyo mimi, lakini jambo ni kwamba ni rahisi sana kuanguka katika utaratibu huo upande mwingine na kumsukumia Kristo nje, misingi halisi ya Kristo ya Krismasi.
And man take Kris Kringle instead of real Christmas. That's right. No room for him in the inn.
Naye mtu anamchukua Kris Kringle badala ya Krismasi halisi. Hiyo ni kweli. Hakuna nafasi kwa ajili yake katika nyumba ya wageni.
It's all drawn down. We had time. I was getting late, and it's getting late.
Yote yameonyeshwa kama tungekuwa na wakati. Najua muda unaenda na kunachelewa.
But look, friends, the hour has come and is now that when God's great drama set here before us, the Son of God that was in the cradle is in the heart now. He's the deity of God. He's God the Creator.
Lakini angalieni marafiki, saa imewadia na sasa ipo ambapo mchezo mkuu wa kuigiza wa Mungu umewekwa hapa mbele zetu. Mwana wa Mungu ambaye alikuwa katika susu yuko moyoni sasa. Yeye ni uungu wa Mungu. Yeye ni Mungu muumba.
He said all things, he was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not.
Alisema mambo yote alikuwako ulimwenguni, nao ulimwengu uliumbwa na yeye, wala ulimwengu haukumtambua.
And today that's what's the matter with the church. The hope of glory, the baptism of the Holy Ghost has come into the people's hearts, and they don't recognize what it is. They think it's a little church joining or something like that.
Basi siku hizi hiyo ndiyo shida ya kanisa. Tumaini la utukufu, ubatizo wa Roho Mtakatifu umeingia katika mioyo ya watu, wala hawatambui ni nini. Wanafikiri ni kujiunga kidogo na kanisa ama kitu kama hicho.
But that is the God, the Creator, living in you and giving you all the powers, and you're in possession of anything that He has. So is it in you to abstain from evil, to do good, to shun evil, and flee to righteousness, to turn away from temptation.
Lakini huyo ni Mungu muumba akiishi ndani yako na kukupa nguvu zote, na wewe unamiliki chochote alichokuwa nacho. Kwa hiyo yuko ndani yenu kujiepusha na maovu, kutenda mema, kujiepusha na maovu na kukimbilia haki, kujiepusha na majaribu.
All malice, hatred, strife, envy, and so forth, turn away from it, for that will take Him from your heart. If you will receive Him, embrace Him, and love Him, and hold Him in your heart, and love Him.
Uovu wote, chuki, ugomvi, husuda na kadhalika, jiepushe nayo, kwa maana hayo yatamuondoa moyoni mwako. Laiti ungalimpokea, kumkumbatia na kumpenda na kumshika moyoni mwako na kumpenda.
And I tell you, the church together and that kind of a power has the power to bind the heavens, heal the sick, open the eyes of the blind. Hallelujah. The deaf hear.
Naweza kukuambia kanisa pamoja katika nguvu za aina hiyo lina nguvu za kuzifunga mbingu, kuwaponya wagonjwa, kuyafungua macho ya vipofu, haleluya, viziwi kunena, mabubu kunena na viziwi kusikia,
The cripples walk, the blind see. Why? It's recognizing the power of Almighty God into your heart. There He is, the deity.
viwete kutembea, vipofu kuona. Kwa nini? Ni kutambua nguvu za Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako. Huyo hapo ule uungu.
You love Him. No wonder the poet said,
Mnampenda? Si ajabu mshairi alisema,
amazing grace, how sweet the sound
neema ya ajabu jinsi inavyosikika tamu,
that saved a wretch like me.
iliyomwokoa muovu kama mimi.
I once was lost, but now I'm found.
Wakati mmoja nilikuwa nimepotea, lakini sasa nimepatikana.
I was blind, but now I see.
Nilikuwa kipofu, bali sasa ninaona.
Dear brother, sister, if you haven't got the baptism of the Holy Ghost this morning, run into the kingdom of God as quick as you can. The sealing time is on. The enemy's coming like a flood. He's raising a standard against it.
Ndugu mpendwa dada, kama hujapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, kimbia katika ufalme wa Mungu upesi uwezavyo. Wakati wa kutiwa muhuri unaendelea. Adui ameingia kama mafuriko, yeye anainua kiwango dhidi yake.
The drama set.
The church is going home is as certain as anything. You haven't got always to wait, friends. You haven't got all the time to wait. You better come now. You better make it today. That's right. While today is today, make it now.
Mchezo wa kuigiza umewekwa. Kanisa linaenda nyumbani kwa uhakika tu kama chochote kile. Huna haja ya kungojea siku zote rafiki. Huna muda wote wa kungojea. Afadhali uje sasa. Afadhali uje leo. Hiyo ni kweli. Wakati leo ni leo. Njoo sasa.
Remember, friends, it may seem strange. The religion of Christ never was popular. It's always been unpopular. The religion of God, because the devil is the prince of the power of the air.
Kumbukeni marafiki, linaweza kuonekana la kigeni. Ulimwengu kamwe, dini ya Kristo kamwe haikuwa maarufu. Siku zote imekuwa isiyopendwa na watu, njia za Mungu, kwa sababu Ibilisi ndiye mfalme wa uwezo wa anga.
He has all the governments. Every government is controlled by the devil, according to the Bible. The devil said it was. That's right. He controls all the governments.
Ana serikali zote. Kila serikali inatawaliwa na Ibilisi kulingana na Biblia. Ibilisi alisema ndivyo ilivyo. Hiyo ni kweli, anaongoza serikali zote.
And then the Bible said, rejoice, all you holy angels and you saints upon the earth, for the kingdoms of this world have become the kingdoms of our God, and of his Christ, and he shall reign.
Halafu Biblia ilisema, furahini enyi malaika wote watakatifu na ninyi watakatifu juu ya nchi, kwa maana falme za ulimwengu huu zimekuwa falme za Mungu wetu na za Kristo wake, nazo yeye atatawala.
Satan took Jesus up on top of the mountain, showed him all the kingdoms of the world, said, these are all mine, and I'll give them to you.
Shetani alimpeleka Yesu juu ya mlima, akamuonyesha milki zote za dunia, kasema, hizi zote ni zangu, nami nitakupa wewe.
And Jesus said, get thee hence, Satan. That's right. He wasn't caring.
Naye Yesu akasema, ondoka hapa Shetani. Hiyo ni kweli, hakuwa anajali.
He said, my kingdom of this world, I could call eight legions of angels, but my kingdom is not of this world, but my kingdom is in heaven.
Alisema, kama ufalme wangu wa ulimwengu huu, ningeweza kuita majeshi yoyote ya malaika, lakini ufalme wangu si wa ulimwengu huu, bali ufalme wangu uko mbinguni.
And he said, the kingdom of God will be within you. So therefore the legions and powers and the backing of the holy angels, hallelujah, is in you this morning by the deity of Christ, by the baptism of the Holy Ghost. Yes, sir.
Naye akasema, ufalme wa Mungu utakuwa ndani yenu. Hivyo basi majeshi na uwezo na msaada wa malaika watakatifu, haleluya, uko ndani yako asubuhi ya leo kwa uungu wa Kristo, kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Naam Bwana.
Who are you this morning? Who is Christ Jesus? He's in you as much as you let him be. He's pressing, trying to get into you, to move into you today. And you stand off and wonder and look and gaze and hold back a little while.
Wewe ni nani asubuhi ya leo? Kristo Yesu ni nani? Yuko ndani yako kadri utakavyomruhusu awe. Anasukuma akijaribu kuingia ndani yako, kuingia ndani yako leo. Nawe unasimama kando na kustaajabu na kutazama na kukaza macho na kujizuia kwa muda kidogo.
Don't do that. Move right straight into the kingdom of God. The hour's here. Hallelujah.
Usifanye hivyo, sogea moja kwa moja kwenye kifua cha Mungu. Saa imewadia. Haleluya.
Oh, how I love him. He's coming one of these days. I want to see him, don't you? I want to see him. I believe we will see him, don't you? He's here now. His power is moving.
Lo, jinsi ninavyompenda. Yeye yuaja moja ya siku hizi. Ninataka kumuona. Nawe je? Ninataka kumuona. Naamini tutamuona. Nawe je? Yuko hapa sasa. Nguvu zake zinasonga.
What makes the people cry and shout, go on? What's the matter? It's the Holy Ghost moving in them. If they can only realize and embrace Him. Embrace the Holy Ghost. Believe Him. Hug Him to your bosom.
Ni nini kinachowafanya watu kulia na kupiga makelele, kuendelea? Kuna nini? Ni Roho Mtakatifu akitenda kazi ndani yao. Laiti wangeweza tu kutambua na kumkumbatia. Mkumbatie Roho Mtakatifu, muamini yeye, mkumbatie kifuani mwako.
Live right. Do nothing that will hinder Him. Say, oh Lord Jesus, I want you. I want you to stand by me. I'm going to stand by you, Father. And as you do, He is just pressing to get into you. He wants in there. He's wooing you to Him all the time.
Ishi maisha mema, usifanye chochote kinachoweza kumzuia. Sema, Ee Bwana Yesu, nakutaka wewe, nataka wewe usimame karibu nami, nitasimama karibu nawe Baba. Basi unapofanya hivyo, yeye anasukuma tu apate kuingia ndani yako, anapataka humo ndani, anakubembeleza uje kwake wakati wote.
My I know this to be the truth. I know people don't realize who you are. Every person in here can live above sin, can live without sin. Living God, you'll make mistakes, but the blood of Christ will forgive you.
Sasa marafiki, ninajua hiyo kuwa ni kweli. Najua watu hawatambui wewe ni nani. Kila mtu hapa ndani anaweza kuishi juu ya dhambi, anaweza kuishi bila dhambi, kuishi ndani ya Mungu. Utafanya makosa, lakini damu ya Kristo itakusamehe.
Father, forgive them, for they know not what they do. Is that right? That same power of Christ that was hung on Calvary's cross, the same God that raised him up on the day of the resurrection is in you now. You that's got the Holy Ghost.
Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Hiyo ni kweli. Nguvu zile zile za Kristo zilizosulubishwa juu ya msalaba wa Kalvari, Mungu yeye yule aliyemfufua katika siku za ule ufufuo, zimo ndani yenu sasa, ninyi mlio na Roho Mtakatifu.
Oh, don't you love him? Oh, my. Hear his voice calling today.
Lo, hivi hamumpendi? Lo, jamani, isikie sauti yake ikiita leo.
Move him up to your close bosom and say, or close into your bosom, and say, now, Lord Jesus, I've been a little different, but this Christmas day I realize who you are now. I once worshipped you as a little baby in a manger.
Msogeze kwenye kifua chako cha karibu na useme, ama karibu kifuani mwako na useme, sasa Bwana Yesu, nimekuwa tofauti kidogo. Kuanzia siku hii ya Krismasi ninatambua wewe ni nani sasa. Wakati mmoja nilikuabudu kama mtoto mchanga horini.
I seen you back out there as a little bitty fella 1900 years ago, and I thought, oh, if I could have went up to Jerusalem.
Nilikuona huko nyuma kama maskini jamaa mdogo miaka 1900 iliyopita, nami nikawazia, lo, laiti ningaliweza kwenda Yerusalemu.
Today, they're getting passes and everything to go up to the cradle, up to the place where he's born, the same manger. But friends, it's not up there where he was born. It's right here where he was born. God has brought him down to every one of us, and his living being is living in us.
Siku hizi wanapata pasi na kila kitu kwenda huko kwenye susu mpaka mahali alipozaliwa, hori lile lile. Lakini marafiki, si kule juu alikozaliwa, ni papa hapa alipozaliwa. Mungu amemshusha kwa kila mmoja wetu, na utu wake ulio hai unaishi ndani yetu.
Oh, the Creator, the thing that created the world and created the heavens, created the earth, created man, is right in every individual. It's got the baptism of the Holy Ghost today. That's the thing, that's the secret. Receive the Holy Ghost. He's in you. He's the hope of glory.
Lo, muumba yule aliyeumba ulimwengu na kuumba mbingu, akaumba dunia, akaumba mwanadamu, yuko moja kwa moja ndani ya kila mtu binafsi aliye na ubatizo wa Roho Mtakatifu leo hii. Jambo ndilo hilo, hiyo ndiyo siri. Mpokee Roho Mtakatifu, yuko ndani yako. Yeye ndiye tumaini la utukufu.
And look here, in the Old Testament, as I've referred to it many times, when the contract was made, it was torn apart over a dead beast's body. And those two contracts had to be come together. That contract had to dovetail one with the other.
Pia angalia hapa katika Agano la Kale, kama nilivyolirejea mara nyingi, wakati mkataba ulipofanywa ulipasuliwa juu ya maiti ya mnyama aliyekufa, na hiyo mikataba miwili ilibidi iunganishwe. Mkataba huo ilibidi kuumana mmoja na mwingine.
And today God made a contract, not because you were good, not because you joined church, not because you've been a good rank in society. You can be ever so good. You can live a clean life. You can go to church every day. You can sacrifice every day.
Na leo Mungu amefanya mkataba, si kwa sababu ulikuwa mwema, si kwa sababu ulikuwa umejiunga na kanisa, si kwa sababu ulikuwa na hadhi nzuri katika jamii. Unaweza ukawa mzuri sana, unaweza ukaishi maisha safi, unaweza kwenda kanisani kila siku, unaweza kutoa sadaka kila siku.
You can give a part of your money. You can give up all the sins of the world and everything and live just as true and faithful as you can, and you'll miss heaven just as far as east is from the west.
Unaweza kutoa sehemu ya pesa zako, unaweza kuacha dhambi zote za ulimwengu na kila kitu, na uishi mkweli na mwaminifu tu uwezavyo, nawe utaikosa mbingu kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi.
That's right. It isn't by goodness that we are saved, but it's by His mercy that we are bought. That God wanted to make sons and daughters. Goodness never makes them. The Spirit of God makes them. If it wasn't so, He wouldn't have had to send the Holy Ghost.
Hiyo ni kweli. Hatuokolewi kwa wema, lakini tunanunuliwa kwa rehema zake, kwamba Mungu alitaka kuwafanya wana na binti. Wema kamwe hauwafanyi, Roho wa Mungu huwafanya. Kama haikuwa hivyo, isingalimlazimu kumtuma Roho Mtakatifu.
How could the Holy Ghost be complete? How could the contract be complete? Jesus said, I'll go away, yet I'll come again and be with you even in you. Pray the Father, and He'll give you the Holy Ghost. He will abide with ever.
Roho Mtakatifu angewezaje kuwa mkamilifu isipo mkataba ungewezaje kukamilika? Yesu alisema, nitaenda lakini nitakuja tena na niwe pamoja nanyi hata ndani yenu. Ombeni Baba naye atawapa Roho Mtakatifu, atakaa nanyi milele.
And people put their name on church books, trying to turn a new page on Christmas Day, trying to walk down to church and pay a few tributes to the manger back there when the Holy Ghost pushing in everywhere.
Nao watu wanaweka majina yao kwenye vitabu vya kanisa, wanajaribu kufungua ukurasa mpya siku ya Krismasi, wanajaribu kwenda kule kanisani na kutoa sifa chache kwa hori huko nyuma, wakati Roho Mtakatifu akisukumiza kila mahali akijaribu kutafuta.
And the world got them so blind they walk around and say, well, that's a bunch of holy rollers, just like it was in the days of Noah. So is it now.
Na ulimwengu umewafanya vipofu sana hivi kwamba wangetembea huko na kusema, vema, hilo ni kundi la watakatifu wanaojifingirisha, kama tu ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo ilivyo sasa.
The coming of the Son of God drawing nigh. That's right. And only those who are charged by the Holy Ghost, who have immortal life living in them, the Holy Ghost, that's the type that's going to be drawn from here, just as certain as anything.
Kuja kwa mwana wa Mungu kumekaribia, hiyo ni kweli, na ni wale tu waliotiwa nguvu na Roho Mtakatifu ambao wana uzima usiopatikana na mauti ukiishi ndani yao, Roho Mtakatifu, hao ndio wale watakaovutwa kutoka hapa, hakika tu kama chochote kile.
There was something other about that little ark in the days of Noah that floated on top of water. It was a drawing power from above. There was a light at the top that the glory of God shined from heaven down upon that upper room.
Kulikuwa na kitu kingine kuhusu safina hiyo ndogo ya kale katika siku za Nuhu kilichokuwa kikielea juu ya maji, kilikuwa kikivuta nguvu kutoka juu. Kulikuwako na nuru juu yake, kwamba utukufu wa Mungu unang'aa kutoka mbinguni ukashuka juu ya kile chumba cha juu.
And I'll tell you today, friends, hear my words. There's a drawing power, not from the church, not from the pastor, but from glory. The passion of the Holy Ghost moving down in that light channel to draw the church. What is it? The power of God, the access to His life. Zoe.
Nami nawaambia leo marafiki, sikieni neno langu. Kuna nguvu zinazovuta, si kutoka kanisani, si kutoka kwa mchungaji, bali kutoka utukufuni. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ukishuka katika mkondo huo wa kweli kulivuta kanisa. Ni kitu gani? Nguvu za Mungu kuufikia uzima wake. Zoe.
These things that I do shall you do also. Greater than this shall you do. He was persecuted, laughed at, made fun of, and died and went to the grave. But he was true. He had the Spirit of God in him, and God raised him up. If we go the same way, so shall we come out. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Mambo haya niyafanyayo ninyi nanyi mtayafanya, makubwa kuliko haya mtayafanya. Aliteswa, alichekwa, alidhihakiwa, kisha akafa na kuingia kaburini. Lakini yeye alikuwa mkweli, alikuwa na Roho wa Mungu ndani yake, naye Mungu akamfufua. Tukienda kwa njia ile ile, pia sisi tutafufuliwa. Lo, haleluya! Nampenda.
Still hear me? You love him? You love him with all your heart? Isn't he wonderful? Oh, my
Bado mnanisikia? Mnampenda? Unampenda kwa moyo wako wote? Yesu ni wa ajabu. Lo, jamani!
eye has seen, ear has heard what's recorded in God's Word.
Jicho limeona, sikio limesikia yaliyoandikwa katika neno la Mungu.
Isn't he wonderful? Wonderful.
Yesu ni wa ajabu, wa ajabu.
Let's bow our heads.
Na tuinamishe vichwa vyetu.
Heavenly Father, oh, Jesus, I'm looking forward for a great hour. I see it coming. I see there's no hope nowhere else. I see the age moving up.
Baba wa mbinguni, ee Yesu, ninaitazamia saa moja kuu, ninaiona ikija. Naona hakuna matumaini popote pengine. Ninaona wakati ukisonga mbele.
I see the great red lights of communism swaying around over the earth. I see the formal churches taking a stand against your church, trying to condemn them,
Ninaona zile taa kuu nyekundu za ukomunisti zikiyumbayumba kote duniani. Ninaona makanisa ya kawaida yakiinua bendera dhidi ya kanisa lako, wakijaribu kuwahukumu,
saying divine healing's wrong. It's a bunch of fanatics. A bill in our own White House to close it down.
yakisema uponyaji wa kiungu ni makosa, ni lundo la ulokole, mswada katika ikulu yetu wenyewe wa kulifunga.
Oh, but God, the other day sitting there and seeing those saintly people all illuminated with the power of God, looking up on their faces and seeing the glory of God.
Lo, lakini Mungu, Hivi majuzi nikiwa nimeketi pale na kuwaona hao watu watakatifu wote wameangazwa kwa nguvu za Mungu, nikiziangalia nyuso zao na kuuona utukufu wa Mungu.
They can be like the Hebrew children at the fiery furnace. We'll never bow down. No, our God's able to deliver us. You'll come quickly, Lord Jesus.
Wanaweza kuwa kama wale wana wa Kiebrania kwenye ile tanuru ya moto. Kamwe hatutasujudia. Hapana, Mungu wetu anaweza kutukomboa. Utakuja upesi, Bwana Yesu.
And I see the hour setting in when the form of godliness the people have, but denying the power thereof, from such turn away, you said. The Spirit speaking for the last day. And here we are in that day today.
Nami naona saa inaingia wakati mfano wa utauwa walionao watu, lakini wanakana nguvu zake. Hao nao mjiepushe nao. Wewe ulisema Roho akinena kwa ajili ya siku za mwisho, nasi hapa katika siku hiyo leo.
Here's our little church sitting here, Lord, men and women who I believe love you. And I pray, God, that that Spirit that filled many of their hearts days gone by will now come deeper and more.
Hili hapa kanisa letu dogo limeketi hapa Bwana, wanaume na wanawake ambao ninaamini wanakupenda. Nami naomba Mungu kwamba huyo Roho ambaye amejaza wingi wa mioyo yao siku zilizopita sasa atakuja kwa kilindi zaidi zaidi.
May they lay aside every malice, every strife, everything that's unlike you, and move up today, not to the manger, but to Calvary. Not as altogether to Calvary, but to Christ, the hope of glory, the deity of God, the magnificence of God,
Jalia waweke kando kila uovu, kila ugomvi, kila kitu ambacho hakifanani na wewe, na wapande juu leo hii, si kwa hori bali Kalvari. Sio Kalvari kwa jumla bali kwa Kristo, tumaini la utukufu, uungu wa Mungu, ukuu wa Mungu.
the power of God that's now in our hearts trying to draw us out of the things of the world, that He might take us out of this earth someday into a better land. God grant it today. Hear the prayer of your servant and speak to the people.
Nguvu za Mungu ambazo sasa zimo mioyoni mwetu zikijaribu kutuvuta kutoka kwenye mambo ya ulimwengu ili apate kututoa katika dunia hii siku moja, kutupeleka kwenye nchi iliyo bora zaidi. Mungu tujalie leo. Sikia maombi ya mtumishi wako na uzungumze na hawa watu.
If there's any lost in here, any without the Holy Spirit, may they receive of Thee this morning. Grant it, dear God, for we ask it in the name of Thy dear beloved Son, Jesus,
Kama kuna yeyote aliyepotea humu ndani, yeyote asiye na Roho Mtakatifu, jalia wapokee kutoka kwako asubuhi ya leo. Tujalie Mungu mpendwa, kwa maana tunaomba katika jina la mwanao mpendwa Yesu,
who 1900 years ago was born in a manger, who suffered 33 years later at Calvary for our sins, who ascended on the high a few days after that, 40 days later.
ambaye miaka 1900 iliyopita alizaliwa horini, ambaye aliteseka miaka 33 baadaye pale Kalvari kwa ajili ya dhambi zetu, ambaye alipaa juu siku chache baada ya hapo, siku 40 baadaye.
He was received up into glory. Then 10 days later, come again in the power of the Holy Ghost, and now living in the church. And soon, with that same power that raised him, the Holy Ghost in the church to take it out. Oh, God, come, will you, and save the church, for we ask it in His name.
Alipokelewa juu utukufuni, kisha siku 10 baadaye akaja tena katika nguvu za Roho Mtakatifu, na sasa anaishi kanisani. Na hivi karibuni kwa nguvu zile zile zilizomfufua Roho Mtakatifu kanisani kuliondoa. Ee Mungu, njoo, sivyo, na kuliokoa kanisa, kwa kuwa tunaomba katika jina lake.
While you have your heads bowed, we're going to sing Calling Today. If there's anyone here without Christ, without God, without hope, will you come now?
Huku umeinamisha kichwa chako, tutaimba anaita leo. Ikiwa kuna mtu yeyote hapa asiye na Kristo, asiye na Mungu, asiye na tumaini, waweza kuja sasa?
Calling today. Calling today. Jesus is calling, calling today. Jesus is calling, calling today, calling today. Are you without God, without hope, without Christ? Do you realize, Christians, that you haven't got this right hold on God, won't you come?
Je, huna Mungu, huna tumaini, huna Kristo? Je, mnatambua enyi wa Kristo kwamba hamna uzima kamili wa neno la Mungu? Hivi hamtakuja?
Farther away, Do something this morning for you while you're standing here. I want you to have your eyes closed. I want to pull down a curtain here and let you look over somewhere.
Sikiliza, Baba yuko hapa na yeye anataka kukuokoa ikiwa hujaokolewa. Sikujui, lakini sikilizeni marafiki, ninataka kuwafanyia jambo fulani asubuhi ya leo mkiwa mmesimama hapa. Na watakeni myafumbe tu macho yenu. Ninataka kushusha pazia hapa na kuwaruhusu mtazame mahali fulani.
We're going to take a little visit this morning while she's calling that song. I'm going to pull the curtain down just for those who sit in this tabernacle, young and old and all.
Tutafanya matembezi kidogo asubuhi ya leo. Sasa wakati anapoupiga wimbo huo, nitashusha pazia kwa ajili ya wale tu wanaoketi katika maskani hii, vijana kwa wazee na wote.
We're going to look over through the portals of hell a little while this morning. They know down there it's Christmas time up here. They know what they done for Christmas time. Some of them drink, some of them run around, some of them in church, some mock, some make fun.
Nitaangalia kwenye malango ya kuzimu kwa muda kidogo asubuhi ya leo. Wanajua kule chini ni wakati wa Krismasi huku juu. Wanajua walichofanya wakati wa Krismasi. Baadhi yao wamekunywa pombe, wengine wao wametangatanga, wengine walikuwa kanisani, wengine walidhihaki, wengine walifanya mizaha.
What if there's freaking bony brains to get back to this church door this morning? You know, next Christmas you may be there. You may have been there a year next Christmas.
Vipi kama gofu hili la mtu linalotambaa lingeweza kurudi hapa kwenye mlango huu wa kanisa asubuhi ya leo? Unajua, Krismasi ijayo huenda ukawa huko. Huenda utakuwa umekuwa huko kwa mwaka mmoja Krismasi ijayo.
Now remember, you're dealing with human souls. You're dealing with spiritual things, and each one of you's got to answer at the day of judgment. I can only be honest. I can only say if you haven't received the Christ this morning,
Lakini kumbuka, unashughulika na nafsi za wanadamu, unashughulika na mambo ya kiroho, na kila mmoja wenu hana budi kujibu siku ya hukumu. Naweza tu kuwa mkweli. Ninaweza tu kusema ikiwa hujampokea huyo Kristo asubuhi ya leo,
He stands at the open door. Yes. You treat him mean,
anasimama kwenye mlango ulio wazi. Je, unamtendea vibaya?
and you have got the Holy Spirit. Remember, you're going to be judged for what you've done with it. You might receive Christ by the Holy Ghost, but you'll be condemned.
Nanyi mlio na Roho Mtakatifu, kumbukeni, mtahukumiwa kwa yale mliyofanya nalo. Huenda mmempokea Kristo kwa Roho Mtakatifu, lakini utahukumiwa.
Every man is judged according to the works done in his body. After you receive the Holy Ghost, what have you done with it? Have you talked about your neighbor? Have you done things wrong?
Kila mtu anahukumiwa kulingana na kazi alizofanya katika mwili wake. Ukiisha kumpokea Roho Mtakatifu, umefanya nini naye? Je, umemsengenya jirani yako? Je, umefanya mambo vibaya?
If you have, remember, I start life anew right now. The Lord Jesus, today, from now on, I'm going to be what you want me to be. I realize the immortal part of God, the Spirit of God lives in my body.
Ikiwa umefanya, kumbuka, ningeanza maisha upya sasa hivi, niseme, Bwana Yesu, leo tangu sasa na kuendelea, nitakuwa kile unachotaka niwe. Ninatambua ni sehemu ya Mungu isiyopatikana na mauti, naye Roho wa Mungu anaishi ndani ya mwili wangu.
And if I've been wrong, you forgive me. I want to come home. I want to do better.
Na kama nimekosea, wewe nisamehe sasa. Na nataka kuja nyumbani, na nataka kuwa bora zaidi.
How many's in there this morning just like that? Just raise your hand while you got your hands out. Say, I want to start new today, Brother Branham. God bless you. I got mine up too. I want to start new. I want to do more for him than I ever before. What are you kidding yourself?
Mthibitishe humo ndani asubuhi ya leo namna hiyo tu. Inua tu mkono wako kwa ajili yangu huko nyuma, useme, ninataka kuanza upya leo ndugu Branham. Nimeinua mkono wangu pia, nitaanza upya. Ninataka kumfanyia mengi zaidi kuliko nilivyowahi kufanya. Hivi wewe.
One of those saddest stories I ever heard was this night. A young lady, she's a very attractive young woman. She's in a fine home. Talked to her about Christ. Her father said, I'm training her, Reverend,
Moja ya hadithi za kusikitisha sana nilizowahi kusikia wakati mmoja. Msichana mmoja, yeye msichana mrembo sana, alikuwa katika nyumba nzuri, walimzungumzia habari za Kristo. Baba yake akasema, ninamuonea aibu kasisi
for society. She's going to meet that class of people because she's Now remember, as society, you train yourself for the thing called crazy. But you got the best of education.
Kwa jamii atakutana na tabaka hilo la watu kwa sababu yeye ni. Sasa kumbukeni, kama jamii unajipachika kwenye kitu kinachoitwa kichaa, lakini alipata elimu bora sana.
When she gets ready to break through the whole society to go with different fine classes of man, death struck her suddenly, she went with a heart attack. All her training did her no good, she went somewhere else.
Alipojitayarisha kupenya, kuambatana na jamii na kwenda na tabaka lingine zuri la wanaume, mauti yalimpiga na kitu fulani. Alipata mshtuko wa moyo. Mafunzo yake yote hayakumfaa kitu. Alikwenda mahali pengine.
Which way are you going this morning? What are you training for? I don't care which kind of groups of life you're going to do, you're going to go into that eternity one of these days. And without Christ, without the Holy Ghost, you're totally lost. Remember that.
Unaelekea wapi asubuhi ya leo? Unaotea nini? Sijali ni kundi la aina gani, kila mmoja wenu utaingia katika umilele moja ya siku hizi. Na bila Kristo, bila Roho Mtakatifu, nafsi yako imepotea. Kumbuka hilo.
You cannot be saved only by accepting Christ by the Holy Spirit. If He's in you, He's the power of God. He is God. He's God in you. The Bible says you become gods. That's right. Aren't you all gods? Jesus said,
Huwezi kukutana na hilo ila tu kwa kumkubali Kristo kwa Roho Mtakatifu. Ikiwa yeye yuko ndani yako, yeye ni nguvu za Mungu. Ishi kwazo. Yeye ni Mungu ndani yako. Biblia ilisema mnakuwa miungu. Hiyo ni kweli. Je, ninyi nyote si miungu? Naye Yesu alisema,
the Pharisees there, said, when you make yourself God,
Mafarisayo pale walisema unajifanya Mungu.
it is written your laws and you're God.
Kasema, je, haikuandikwa katika Torati yenu kwamba nyinyi ni miungu?
He made Moses a god to Pharaoh.
Alimfanya Musa kuwa Mungu kwa Farao.
And he made you a god to the people. That's right. And you this morning are written epistles of God. Your lives are of God. And you must cherish that Holy Ghost.
Naye akakufanya wewe Mungu kwa watu. Hiyo ni kweli. Nanyi asubuhi ya leo ni nyaraka zilizoandikwa za Mungu. Maisha yenu ni ya Mungu na hata humbeba huyo Roho Mtakatifu.
Keep up here, friends. Don't let this pass you. Don't just let this go by as just a little mythical something. You can be God like that. I believe it. That's all we have to our eyes and we do.
Angalieni hapa marafiki, msiliache hili liwapite. Kamwe usiache jambo hili likupite kama jambo dogo la uongo.
Father, we come this morning as your humble children. I realize that we're living in the last hour, closing time. Something can happen at any time.
Baba, tunakuja asubuhi ya leo kama watoto wako wanyenyekevu. Ninatambua kwamba tunaishi katika ile saa ya mwisho, wakati wa kufunga. Jambo fulani linaweza kutukia wakati wowote.
Man, women, boys, or girls are without God. And I pray thee, Father, to be merciful. I pray thee to be merciful to those who have received and not realize that you're near in their hearts.
Wanaume, wanawake, wavulana au wasichana hapa wasio na Mungu, nami nakuomba wewe Baba uturehemu. Ninakuomba wewe warehemu wale waliopokea na wasitambue kwamba wewe uko karibu mioyoni mwao,
And realizing that little things of the world soon carry it out. I pray, God, that everyone here this morning will be really consecrated to you for the coming days to come. You don't know how much longer we're going to wait before you're coming. We believe it's right at hand now.
na kutambua kwamba mambo madogo ya ulimwenguni kwa njia ya matunzo yanafifia. Ninaomba Mungu ya kwamba kila mtu hapa asubuhi ya leo atawekwa wakfu kwako kabisa kwa ajili ya siku zijazo, na bila kujali tutangoja kwa muda gani zaidi kabla ya kuja kwako. Tunaamini kumekaribia sana sasa.
And after a while, people are going to try to get saved. You can't do it. I'm thinking of those young people that night down at the altar trying to be saved, but across the line. No redemption for them, they were gone. Could not be saved.
Na baada ya muda watu watajaribu kuokolewa, hawawezi. Ninawazia juu ya wale vijana usiku ule kule chini madhabahuni wakijaribu kuokolewa, lakini walikuwa wamevuka mpaka. Hakuna ukombozi kwao, walikuwa wamekwisha, wasingeweza kuokolewa.
Father, I just pray that you'll bless each one while it is time for salvation. That they will receive it today, for we ask it in Jesus' name.
Baba, naomba tu ya kwamba utawabariki kila mmoja wakati tungali na wakati, Baba, kwamba watampokea leo, kwa kuwa tunaomba katika Yesu Kristo. Amina.
Let's stand.
How many love Him with all your heart? Don't you want to get just a little closer to Him? Love Him just a little bit more.
Hebu tusimame. Ni wangapi wanaompenda kwa moyo wenu wote? Je, hutaki kumkaribia yeye kidogo tu, kumpenda yeye zaidi kidogo tu?
Let's say, I surrender all as we raise our hands to Him this morning in tribute. Will you do that? Give us a lead there.
Hebu tuimbe natoa yote tunapominulia mikono yetu asubuhi ya leo. Je, mtafanya hivyo? Tupe mwongozo hapo kwake dada.
Surrender, I surrender all. All your habits, all your ways. I surrender all, all to Thee, my blessed Savior. I surrender. Do you really mean it?
Kweli unalimaanisha?
I surrender. I surrender. All to Thee, my blessed Savior. I surrender. Oh, Father, have mercy. We love you so much, Lord. Some of these days, the trumpet's going to blow. I may be out on the field somewhere.
Ee Baba, uturehemu. Tunakupenda sana Bwana. Baadhi ya siku hizi parapanda italia. Inaweza nikawa huko nje hudumani mahali fulani.
Lord, I'll be thinking about the church then. When the winds begin to howl, the world's begin rocking. Some say, what's the matter? Skies are turning red. Judgment hour is near.
Bwana, nitakuwa nikifikiria kuhusu kanisa basi. Pepo zinapoanza kuvuma, ulimwengu utakapoanza kutikisika, wengine wanasema, kuna nini? Anga zinageuka kuwa nyekundu, saa ya hukumu imekaribia.
I think, oh, where's Brother Graham? Where's all of it home? But Father, then after a while we'll hear it sound like never before, the trumpet. The angel sounds the trumpet.
Nitawazia, lo, yuko wapi ndugu Graham? Yuko wapi? Lo, wako nyumbani. Lakini Baba, basi baada ya kitambo kidogo tutasikia sauti isiyopata kusikika hapo awali, ile baragumu, malaika anapiga baragumu.
Oh God, those who have entered the chamber of death shall rise up. How screams will go out. What's the matter with the world? We can't stand still as she's rocking. And then we'll be caught up together to meet him in the air.
Ee Mungu, wale walioingia kwenye chumba cha mauti watafufuka, jinsi mayowe yatakavyotolewa. Je, dunia ina shida gani? Hatuwezi kusimama kimya, nayo inatikisika. Ndipo basi tutanyakuliwa pamoja ili kumlaki hewani.
Oh, Father, if death shall come to us before that time, I mean natural death of this earth, separation here, may we enter the chambers with a gallant faith, wrapping the robe of Christ around us, the Holy Ghost.
Ee Baba, kama mauti yatatujia kabla ya wakati huo, inamaanisha kifo cha kawaida cha utengano wa dunia hii hapa. Jalia tuingie viumbani tukiwa na imani thabiti, tukiwa tumevikwa vazi la Kristo, Roho Mtakatifu.
Someday we got to come down there, Father. And I realize I got to walk that line too. It's right out there before me somewhere. That hour that I enter that death chamber.
Siku moja hatuna budi kushuka kule chini Baba, nami natambua sina budi kutembea kwenye mstari huo pia. Uko pale nje mbele yangu mahali fulani, saa hiyo nitakayoingia kwenye chumba hicho cha mauti.
When I hear my sentence read, I don't want to go like a coward. I want to go like you went, Lord.
Ninaposikia hukumu yangu ikisomwa, sitaki kwenda kama muoga. Ninataka kwenda kama wewe ulivyoenda Bwana.
Not try to wrap my own robe around, but wrap the robe of Christ, the Holy Ghost, around me. As Paul did say, Death, where is your sting? Grave, where is your victory?
Sio kujaribu kujizungushia vazi langu mwenyewe, lakini kuvikwa vazi la Kristo, Roho Mtakatifu, kama Paulo alivyofanya na kusema, mauti, uwapi uchungu wako? Kaburi, uwapi ushindi wako?
Enter that dark chamber among those who are dead, listening then for his voice of the archangel Shall sound and we'll be called out from among the dead to meet our loved ones again.
Niingie katika chumba kile chenye giza miongoni mwa wale waliokufa, nikisikiliza basi sauti yake ya malaika mkuu atakayetoa sauti, nasi tutaitwa kutoka miongoni mwa wafu kukutana na wapendwa wetu tena.
And oh Lord, if we miss that life, life's been nothing to us. We failed. But if we find Him who's precious in our heart, then we found all the purpose of God.
Ee Bwana, tukikosa hayo maishani, maisha yamekuwa si kitu kwetu, tulishindwa. Lakini tukimpata yeye aliye wa thamani mioyoni mwetu, basi tulipata kusudi lote la Mungu.
Oh, how we love Him this morning. May every Christian this morning see the vision quickly, Lord. The hour's getting late now. And I pray that you'll let them see the vision and take hold of life today and live forever. For we ask it in Jesus' name. Amen.
Lo, jinsi tunavyompenda asubuhi ya leo. Jalia kila Mkristo asubuhi ya leo alione ono hilo upesi, Bwana. Saa inazidi kuchelewa sasa, nami ninaomba ya kwamba wewe utawaruhusu kuona lile ono na kuushika uzima leo na kuishi milele, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu. Amina.
You love each other? Turn around and shake hands with each other. Say, God bless you. Christ be with you instead of Merry Christmas. Say, Christ be with you as you turn around. Now don't leave. Just turn around and say, Christ be with you. Christ be with you. Oh.
Mnapendana? Geukeni na kupeana mikono ninyi kwa ninyi, mseme Mungu akubariki, Kristo awe pamoja nawe. Badala ya Krismasi njema, mseme Kristo awe pamoja nawe mnapogeuka. Sasa usiondoke, geuka tu useme Kristo awe nawe, Kristo awe nawe.
Now just a moment.
Sasa hebu kidogo.
All to thee, my blessed Savior, I surrender all. I thought that's 12, that's your election. I thought that's when it's after 12. One thing. Hey.
Mbona nilifikiri ilikuwa baada ya saa 6, ni baada ya 5, nami nilifikiri ilikuwa ni dakika 20 baada ya saa 6. Nini tu? Wasema nini? Amina.
And everybody love the Lord, say praise the Lord. Let's just have a little, just not over 3 or 4 words of testimony. It's like, I love Jesus. Just say it, no more than that.
Kila mtu anampenda Bwana. Semeni Bwana asifiwe. Hebu tuseme tu machache, machache tu, si zaidi ya maneno matatu au manne ya ushuhuda kama nampenda Yesu. Semeni tu naam, sio zaidi ya hayo.
That's right. Somebody else. I love Jesus. I love him. I love him. Oh, yes.
Hiyo ni kweli. Mtu mwingine, nampenda, nampenda. Lo.